Kwa Mungu akashuhudiwa na Yohana akasema, yuko mtu ajaye kwa jina la Bwana. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno aliyetoka kwa Mungu akashuhudiwa na Yohana akasema, yuko mtu ajaye kwa jina la Bwana. Naye ni Yesu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu. Basi mpokee sasa, kwani amezaliwa horini. Naye ni Yesu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu. Basi mpokee sasa, kwani amezaliwa horini. Huyu Yesu alikuwa ni nuru, kaleta habari za ufalme wa Mungu. Aliyepokea maneno haya ya Yesu alipata ufalme wa haki ya Mungu. Huyu Yesu alikuwa ni nuru, aleta habari za ufalme wa Mungu. Aliyepokea maneno haya ya Yesu alipata ufalme wa haki ya Mungu. Naye ni Yesu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu. Basi mpokee sasa, kwani amezaliwa horini. Naye ni Yesu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu. Basi mpokee sasa, kwani amezaliwa horini. Mtumishi wake Mungu yu hapa, ananena habari zake huyu Yesu. Basi mpokee, kwani yeye ametumwa ili nawe upate ufalme wa Mungu. Mtumishi wake Mungu yu hapa, ananena habari zake huyu Yesu. Basi mpokee, kwani yeye ametumwa ili nawe upate ufalme wa Mungu. Naye ni Yesu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu. Basi mpokee sasa, kwani amezaliwa horini. Naye ni Yesu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu. Basi mpokee sasa, kwani amezaliwa horini.
Angalia utakapokuwa umekula na kushiba,
Na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake,
na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka,
fedha, dhahabu na kila kitu ulicho nacho kitakapo ongezeka.
Angalia utakapokuwa
Kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake.
Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka.
Fedha, dhahabu na kila kitu ulicho nacho kitakapo ongezeka.
Angalia utakapokuwa umekula na kushiba,
Na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake.
na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka.
Fedha, dhahabu na kila kitu ulicho nacho kitakapo ongezeka.
Angalia utakapokuwa umekula na kushiba,
Na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake.
na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka.
Fedha, dhahabu na kila kitu ulicho nacho kitakapo ongezeka.
Basi hapo moyo wako
Usiinuke
ukamsahau Bwana
Mungu wako
aliyekutoa katika nchi,
ile ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Basi hapo moyo wako
Usiinuke
ukamsahau Bwana
Mungu wako
aliyekutoa katika nchi
ile ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Waisraeli wakiwa jangwani wakasahau yale mema na mengi makuu Mungu wao aliyowafanyia, wakaanza kunung'unika na kuigeukia miungu, wakaanza kunung'unika na kuigeukia miungu. Waisraeli wakiwa jangwani, wakasahau yale mema na mengi makuu Mungu wao aliyowafanyia, wakaanza kunung'unika na kuigeukia miungu, wakaanza kunung'unika na kuigeukia miungu.
Kumbuka pale Mungu alipokutoa, msifu, mtukuze na kumwinua, ndipo baraka zako zitadumu, ndipo baraka zako zitadumu. Kumbuka pale Mungu alipokutoa, msifu, mtukuze na kumwinua, ndipo baraka zako zitadumu, ndipo baraka zako zitadumu.
Basi hapo moyo wako
Usiinuke
ukamsahau Bwana
Mungu wako
aliyekutoa katika nchi
ile ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Basi hapo moyo wako
Usiinuke Katika nyumba ya utumwa.
Amen. Hebu tuwapigie makofi wanakwaya, wapigeni makofi ya nguvu, waongezeni tena. Asante sana, asante sana ndugu zangu.
Amen, amen.
Basi nashukuru Mungu
So we thank God,
wa mama mwanzilishi
God of the founder mother,
katika mtumishi wake ametufikisha tena siku ya Alhamisi.
in his servant, who has made us reach this day on Thursday.
Tumeiona tukiwa wazima,
We have seen the day while we are all right.
tuna amani, tuna furaha,
We have peace. We have joy.
maana ni uzima utokao kwa huyo Mungu.
Because it is life that comes from God.
Yako matatizo mengi yangekuzuia barabarani
There are so many complications that will stop you on the way, that you should not reach here.
ili usifike hapa, lakini Mungu wa mama mwanzilishi amekulinda, amekuleta ili uje usikie
But God of the founder mother has secured you. He has brought you so that you may come and hear,
kama jana ulivyosikia.
as you heard yesterday.
Alisema kichwa cha mkutano huu,
He said, the heading of the crusade,
je, unatembea na nani
then who are you walking with in your salvation?
katika kuokoka? Unatembea na nani
Who are you walking with in your salvation?
katika wokovu wako? Maana kuna maneno mengi unaweza kuyaiga, unaweza kuyasikia, lakini katika kuokoka unatembea na nani?
Because there are so many things that you may copy, that you may hear about, but in your salvation, who are you walking with?
Unatembea na nani?
Who are you walking with?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unatembea na nani?
Who are you walking with?
Yule mwanamke alikuwa ni mpigaji ramli,
That woman was a soothsayer.
anatupa mburuga,
She was a soothsayer.
tena watu wake wanafaidika.
And again, his people, her people were getting benefits.
Lakini kitu cha kushangaza, Paulo na Sila wakipita hapo, ameacha kale kule kupiga mburuga, anatoka hapo nje, anawaambia watu, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wawahubirie watu maneno ya wokovu.
But something surprising, Paul and Silas were passing there, and she stopped soothsaying. She would go out and tell the multitude that these people, they are the servants of the Most High God. They are preaching about people, they are preaching about salvation.
Alafu anarudi tena,
And then she goes back.
anaanza kupiga mbinja zake tena.
She begins to whistle again.
Ameenda kuhubiri maneno ya Mungu, na hapa ndani yake kuna shetani.
She has gone to preach concerning God, and she is possessed by demons.
Hatoki akanena kinyume cha wale watu wa Mungu.
She doesn't speak contrary of those people of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana pepo kweli za utambuzi, lakini kila wakati akiona watu wa Mungu ameacha kale, anatoka nje na anainua wale watu wa Mungu.
She's demon-possessed, demon-possessed or divination. But every time he sees these people, she forsakes all the work and goes out, and she's uplifting those people of God, telling the people, these are the servants of God, who is high, who are preaching to the people concerning salvation.
Anaambia watu, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wawahubirie watu mambo ya wokovu. Alafu anarudi kwa kazi yake.
And then she goes back to her work.
Ndio mhubiri akawa anauliza,
So the pastor or the preacher was grieved.
katika kuokoka kwako unatembea na nani?
In her salvation, who are you walking with?
Hilo ndio neno tulihubiriwa jana.
That is the word that was preached yesterday.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndilo neno lililohubiriwa jana.
That is the word that was preached yesterday.
Haleluya.
Hallelujah.
Linaweza kuonyesha hata ule mwanzo wa kuokoka kwako.
It can show you exactly the beginning of your salvation.
Unajua, jana nimekumbuka neno kubwa sana.
You know, yesterday I remember something very big.
Hapa Bomani hapa
In Bomani,
kulikuwa na mama, ukienda hapo siku kama unaondoka
there was a mother. When you go there, the day that you are leaving, she will come running.
atakuja mbio aseme mimi sikulala leo, malaika amenisumbua,
And she says that I have never had a sleep today. An angel has come to me.
nina soda ya mhubiri na sijampa, akifungua ni shilingi.
I have a soda for the preacher, and I haven't given him. And when she gives out, it's only 1 shilling.
Sasa mimi nilikuwa nafikiri ni kwa sababu ni mzee, kumbe hiyo shilingi zamani ilikuwa inanunua kitu.
So maybe I thought it was because she was old. And that shilling before was buying something.
Sasa ni sauti aliyosikia tangu mwanzo, ambayo hiyo shilingi hiyo ilikuwa inanunua kitu.
Now that is the voice that she heard from the beginning, that 1 shilling was able to buy something.
Sasa mimi nilipokuja hicho kipawa cha shilingi sikukijua,
So when I came, that gift of a shilling, I never knew about it.
nikaona labda anafanya hivyo kwa sababu ni mzee.
I thought maybe she was doing that because she's very old.
Siku moja akapeleka matangani mkaza mwanawe
So one day she took her daughter-in-law to the funeral, who is not in salvation, and she was shaved, and the mother was also shaved.
ambaye hakuokoka, akaenda akanyolewa, naye mama naye akanyolewa naye. Maana alisema, haya, mimi nimetoka nyumbani nimekuja kumpeleka huyu, sasa arudi na upara peke yake,
Because she said, I have come from my home, I'm bringing my daughter. Now she goes home bald, alone, and we have gone together in the funeral.
na tumeenda sote msibani huko, naye akanyolewa naye.
Chosi was also sure.
Na akaja akanishuhudia,
And she came and testified to me.
akaniambia, mwalimu, sikulala kabisa.
She said, Pastor, I never had a sleep.
Malaika anasema soda ya mwalimu.
The angel was telling me, soda for your preacher.
Maana tangu juzi siko nimepeleka huyu mkaza mwanangu huyu kwa nywele za mwezi huko.
Because from the other day I was not here, I had taken my daughter-in-law to their funeral at their home.
Ndio unaona hiki kichwa changu hiki.
That's why you are seeing my head.
Yeye amenyolewa na mimi kanyolewa na.
She served an awesome show.
Maana nimeona nimempeleka matangani kisha nirudi hivi.
Because I saw that I had taken her to a funeral and then I come back the same.
Ela usiku sikulala.
But this night I never had any sleep.
Malaika aliniambia soda ya mwalimu, akaifungulia huku kando
The angel told me the soda for the preacher. And she tied it from the side and she gave me a shilling.
shilingi, asema haya, mtakunywa soda.
She said, okay, I'm going to take a soda with this.
Mimi nikawa naona labda ni vile ni mzee, kumbe hiyo shilingi ilikuwa ikinunua hiyo soda.
So I thought that maybe it's because she's very old. And that one shilling initially was buying that soda.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona maneno ya kusikiliza haya.
So you see things that you should listen to.
Hilo neno lilianza linaweza kukumbusha maneno mengi ya mwanzo wa kuokoka kwako.
So that word began can remind you so many things. Initially at the beginning of a salvation.
Mimi nilikuja katikati,
So I came at the middle.
lakini wale waliotoka huko mbele
But those who were there before, they had seen so many things.
wameona maneno mengi. Yeye alikuwa anakuja hapo feri
She was coming at the, he was going to the ferry, and he knew how many churches are on that side.
na anajua makanisa ya huko ni mangapi. Akajua hii shilingi 10 hii kisha itabaki,
So he knew that the 10 shillings, there will be a balance in fact.
maana kila pakiti ni shilingi, kila pakiti ni shilingi.
Because every packet is 1 shilling, every packet is 1 shilling.
Sasa mhubiri alikuwa anaenda Singwaya, Garashi hakukuwa na kanisa wakati huo,
So a pastor going to Singwaya, Garashi, there was no church at that time, and Marafa, Bomani,
Marafa, Bomani na Malindi na Mtondia hapo.
and Malindi, and Mtondia.
Anajua hii shilingi 10 hii anaenda nayo kisha itabaki.
So she knows that this 10 shillings, he's going with that money and there'll be a balance.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini hiyo ilikuwa ni furaha kubwa
But that was great joy,
kuwafanya watu wa Mungu waende wakiwa wamekubariki.
making the people, people of God, to go while they have given your blessing.
Maana hili neno Mungu akubariki haliji kitupu, linakuja mahali kulifanywa kitu ndio linaingia hapo.
Because the while God bless you does not come in vain. It comes at a place that something has been done. That's the place it enters.
Haliingii mahali patupu, ni mahali palioingiwa kitu.
It doesn't go anywhere in vain. It is a place that has said something.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akubariki haliingii mahali patupu, linaingia mahali palipotangulia kitu, linafanya kazi hapo.
May God bless you. Does not go to an empty place. It goes to a place that something has been done. Then it works there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi hata wahubiri walijua huyo kijana huyo anapenda Mungu kweli.
So even those preachers knew this young boy really loves God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikakumbuka vile niliokoka,
So I remember how he came to salvation.
mhubiri alisema neno siku moja kwamba mhubiri anapokuja hapa kanisani hajaja kwa daraja wala kwa mtu yoyote, amekuja kwa kanisa zima, toka mzee mpaka mtoto mchanga.
The preacher said a word one day that when a preacher comes to the church, he's not coming to the church assistant or maybe to any particular person. He's coming to the whole church, from the old one and to the young ones.
Sasa huyu ameletwa katikati yenu awe baraka kwenu.
So this one has been brought in your midst to be a blessing to you.
Kila mtu na ahusike katika kula kwake, kila mtu na ahusike katika kulala kwake, maana mahali analala anakodishiwa nyumba.
So everyone should take concern in his eating. Everyone should take concern to his sleeping. Because where he sleeps, there's a room that has been rented.
Tia mkono wako hapo, hata kama ni shilingi 5, nao umelipia mhubiri.
So you put your hand there, even if it's 5 shillings, you have also paid for the preacher.
Kwenye chakula, yule akinunua ndizi, yule analeta mayai, yule analeta maziwa, ameleta huyu awe baraka kwenu.
Where there's food, when that one buy bananas, and this one brought eggs, and you bring milk, so this one has been brought that he should be a blessing to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema unasikia hizo baraka hazitakuja maana unaingia pale kanisani, zinakuja maana umetenda kitu.
So he said, you hear those blessings, they are not coming because you are going to the church. They are coming because I've done something.
Sasa ameletwa huyu, mumutunze iwe baraka kwenu nyinyi.
So this one has been brought to you that you take care of him so that he may be a blessing to all of you.
Basi hilo neno hilo likawakana kwamba nimeagizwa mimi peke yangu,
So that word, like was, and it had been said to me alone
maana nilikuwa niko kazini.
because I was working at that time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikashukuru Mungu sana.
So I thank God very much.
Nilifanya hiyo kazi mpaka wakanungunika watu.
I did that work until people murmured.
Yaani nasikia nina njaa, tena naona ni aibu Mtu aliyekuja huyu, mtu mwenye maneno makubwa kama haya, maneno mazuri kama haya, tena ashinde na njaa,
So I felt that I was hungry. That anybody who has come, a person who has such big words, some good words like this, and again he stays without food,
akose kinywaji.
that he misses a drink.
Nilimchukua kana kwamba ameletwa kwa ajili yangu.
So I took him like he had been brought because of me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikuangalia mtu, nilifanya vile nasikia.
So I never looked at anybody. I did according to how I feeling.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo hilo neno la jana lilikuwa neno la muhimu sana.
So the word of yesterday was a very important word.
Umeokoka kweli, lakini katika kuokoka unatembea na nani katika kuokoka kwako?
Truly you're in salvation, but in your salvation, who are you walking with in your salvation?
Uko na haya maneno ufundishayo au unasikiza watu wa huko nje?
Do you really have this word you're taught? Or maybe you are listening to other people outside.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unasikiza huyo anenaye au unasikiliza watu wa nje wanenao mawazo yao?
Are you listening to the speaker? Or maybe you're listening to other people outside who are speaking their minds.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikashukuru Mungu sana.
So I really thank God.
Hilo neno ni msingi mzuri, yani imeleta picha nzuri, picha nzuri
That word is a very good foundation. It has brought a good picture that will make you, this crusade, that you may understand it, the way it began and the way it goes.
itafanya wewe huu mkutano huu huwa unauelewa vile ulivyoanza na vile unavyoenenda, na hautaisha hapa wewe ukawa hukupata kitu.
And it will not end here, that you go out without having got anything.
Utakuwa umepata kitu.
You shall have got something.
Hata hivi sasa ziko tayari, zimefika, tumsikilize tena.
So even at this time, you should be ready. The time has come that we listen to him again.
Yeye ana maneno apewayo.
He has words who is given.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana anafanya kupewa.
Because he just given, just listen to him.
Sikiliza, Mungu atakupa kutulia.
God will make you to become.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu atakupa kutulia.
God will make you to become.
Haleluya.
Hallelujah.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu, tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema.
So let us all bow down our heads. Let us bow down our heads so that we may give him a chance early.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu, maana umelitayarisha neno Bwana kwa ajili ya jioni ya leo. Baba, ni asante kwa hilo neno ambalo Bwana liko tayari laenda kunenwa Bwana kwa ajili yetu. Bwana, tujalie ule usikizi ule mwema, ukatusaidie Bwana kusikia kuliko kwema. Baba, naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Karibu Pastor.
So welcome, Pastor.
Karibu je unene nasi.
Come and talk to us.
Sisi tunajengeka sana wakati unapoongea, sisi tunajengeka.
We are very much edified. At the time you're talking, we are really edified.
Hilo neno la jana lilika msingi kamili.
The word of yesterday has given us a really foundation.
Nikaona picha zinakuja tu.
You have seen pictures coming.
Nikaona picha zinakuja tu.
I saw pictures coming.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu Pastor.
So welcome, Pastor.
Karibu sana.
Welcome very much.
Karibu sana.
Amen.
Nawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Jioni njema tena.
It is a good evening again.
Mungu wetu wa mwanzilishi ametuleta pamoja.
Our God of the founders brought us together.
Kwa maombi ya mtumishi wake tumelindwa tangu jana,
By the prayers of his servant, we are secure from yesterday.
tumeletwa tena jioni ya leo
And even today, we have been brought again.
kukumbushana.
That we may remind each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu hupewa,
Servant of God is given.
akasema ndilo hilo,
And then he says that is the word.
lakini huko mbele
But ahead as you go,
Mungu atakuongoza.
the God will guide you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mnaona Mungu hutupa mengi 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 mengi
That's why you see God is giving us so many, many things
kutoka kwa Mungu wa mwanzilishi.
from the God of the founder mother.
Maana tulichaguliwa na Mungu mwenyewe.
Because we are chosen by God himself.
Anasema yeye anajua mtu tangu hajamuumba.
He says he knows someone before he creates him.
Tena kabla hajatoka tumboni anamchagua.
And again, before you came out from your mother's womb, you were chosen.
Hata ulipotea katika dhambi huko na huko,
And when you were lost in sin here and there,
kama mimi nilipotea katika dhambi huko na huko,
like I was lost in sin here and there,
hata kufikia kucheza na mashangazi
to a point of dancing with my aunt
na kupigana kumbo na mashangazi.
and bumping with my aunt.
Lakini Mungu kwa sababu alikuwa amenichagua nitaokoka
But God, because had chosen me to come to salvation
tangu hajaniumba na tangu niko tumboni mwa mama,
before even creating me, and from the time I was in my mother's womb,
ndio unaona niko hapa nasema Bwana asifiwe.
that's why you see me being here and saying, praise the Lord.
Ndio maana wewe nawe uko hapa unasema Bwana asifiwe.
And that's why you are also here saying, praise the Lord.
Si bahati, si kutaka kwako, ni Mungu ndiye alitaka.
It is not by good luck. It is not maybe your will. It is God who will.
Ulizunguka kote huko
You went around all those areas
katika shida nyingi na dhambi nyingi, lakini siku ya Mungu ilipofika ukaona roho yako inavutwa kumwamini Yesu mwanao.
in many problems and many sins. But the day of God, when the day of God came, you find that your soul is being drawn to salvation because that was a plan from God.
Maana ni mipango ya Mungu. Basi ikiwa ni mipango ya Mungu, mbona usifurahi?
So if it was a plan from God, then why don't you rejoice? Why don't you rejoice that God chose me, that I should inherit the kingdom?
Ufurahi kwamba Mungu alinichagua ni urithi ufalme. Hiyo ni raha kubwa sana hiyo.
That is great joy.
Na ikiwa Mungu alikuchagua, basi hakuna machafu yatakayokaa ndani mwako
And if God chose you, so there is nothing dirty that will stay in you, or maybe in me.
wala ndani mwangu. Haleluya!
Hallelujah.
Hata kama kuna uzito gani, hata kama kuna dhambi gani, hiyo itatakasika kwa damu ya Yesu.
And even if there is any hindrance, and even if there is any sin, truly you will be cleansed in the name of Jesus Christ.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukiamini hilo,
Once you believe in that,
utaona furaha yako haipungui.
you find that your joy is never ending.
Mungu alinichagua ni urithi ufalme wa mbinguni.
God chose me that I may inherit the kingdom of God.
Kwa hivyo hata dhambi ile ambayo imenilemea, Mungu ataniokoa nayo kwa damu ya Yesu mwanawe.
So even if there is that sin that is trapping me, God will make me escape from it by the blood of Jesus, his son.
Na yale mema sijapata yale, kwa sababu mawazo ya Mungu ni rithi mema,
And those good things I haven't got, because the thoughts of God are for me to inherit good, so good things in this world, and again inherit the kingdom of God.
mema ya duniani hapa, tena ni urithi ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo kile sijapata nitapata kwa jina la Bwana Yesu.
So what I have not got, I'll get it in the name of Jesus.
Basi mbona wewe usifurahi?
So why don't you rejoice?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Je, wewe una furaha hiyo moyoni mwako?
Then are you delighting that way? In your heart.
Furaha hiyo, nilichaguliwa tangu sijaumbwa, Mungu alinijua kutakuwa mtu anaitwa Rimba,
That delight that I was chosen from the time I was created. God knew me. That there will be a man called Rimba,
atakujaenda huku na huku, achukie wazazi, adharau wazazi, lakini kwa sababu nilimchagua, amen, hayo yote nitakuja muokoa naye.
and he's coming to go there and there, and even hate his parents and despise his parents. But because I chose him, amen, all that I'm going to save him from that.
Kwa hivyo ni mipango ya Mungu.
So that is a plan of God.
Hata wewe umeketi hapa ni mipango ya Mungu.
So even you are seated here, that's a plan of God.
Si mbona usifurahi na kumwambia Mungu amwanzilishe asante?
So why don't you cheer up and tell the God of the founder, thank you.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Surely.
Ndio mimi nikajifurahisha kwake.
That's why I rejoiced in him.
Nimelala na asma,
I slept with asthma.
hata nimekesha,
In fact, I stayed the whole night.
lakini naamini kule moyoni siku moja aijuaye Mungu nitakuja lala usingizi wa amani.
But I believe in my heart that one day, that the day is not by God. I'm coming to sleep very soundly.
Nikaamini ya kwamba sikuitwa nife na magonjwa ya laana humu.
So I believe that I was not called to come and die here with diseases.
Yeye aliyeniita ataniokoa na ataniponya nayo yote kwa jina la Yesu.
The one who called me will save me and heal me of all these diseases.
Haya, nimekesha na asma.
So I have stayed the whole night with asthma.
Wazee wanasema Rimba yuko wapi?
And elders are asking, where is Rimba?
Moyoni nasema waimbaji si wako wengi jamani.
In my heart, I'm saying there are so many singers here.
Kifua hakiwezi.
The chest, I'm unable.
Ninapanda hapa, wimbo wa kwanza najikaza, napenda, haleluya, lakini namwambia Mungu nisamehe, najua
But I climb here. The first song, I just struggle. I like it. Hallelujah. But then I tell God, forgive me. I know that I'm not complete.
sijafikia uzima kamili,
I'm not complete in the healing.
ni kwa sababu sijafika pale unaponitakia nifike.
It is because I have not come to where you want me come.
Amen.
Amen.
Wimbo wa kwanza ukiisha, kifua kimefunguka huwa.
So at the end of the first song, I feel that I'm free.
Yesu alipoiona imani hiyo, Bwana Yesu alipoiona hiyo imani, haleluya, akasema Rimba pona.
So when Jesus saw that faith, when Jesus saw that faith, hallelujah, He said Rimba should be healed.
Leo nalala usingizi wa amani.
And today I'm sleeping soundly.
Haleluya!
Hallelujah.
Alipoiona hiyo imani akasema, mwanangu pona, nimekuona wataka.
So when he saw that faith, he said, my son, be healed. I have seen that you are willing.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe ulifika mahali ukasita.
But then you reached to a point and you hesitated.
Na Biblia inasema wasitao watapotea,
And the Bible is saying, those who draw back will go to perdition.
lakini wenye imani wasiochoka, wasiokata tamaa watafika kwa mema yale Mungu aliyowaitia.
But those who are faith, those who never get tired, those who don't faint, will arrive to good things. The good things that God has called them for.
Amen.
Amen.
Wasiosita,
Those who never draw back,
watubuo bila kusita,
those who confess and repent without hesitation, those who are serving God without hesitation,
watumikiao Mungu bila kusita, katika upungufu, katika kuwa na vingi,
in their deficiency, and when they have much,
hawaona kusita, watafika kwa zile baraka ambazo hawajazifikia.
but they are not hesitating, they will arrive to the blessing they have not reached to.
Ndio hivi tuko safarini kuelekea kwa mwana hivi.
That's why we are all traveling toward the child.
Tuko safarini hivi.
We are all traveling.
Tulianza jana, tunaenda kwa mwana.
We began it yesterday. So we are going to the child.
Mwana ni Bwana Yesu.
The child is Jesus Christ.
Hivi tuko safarini hivi, tunaelekea kuona mwana.
So we are now traveling. We are going to see the child.
Haleluya!
Hallelujah.
Aliyelazwa horini.
The child who is laid in the manger.
Tuko safarini sasa,
We are now traveling
kama walivyokuwa safarini wenzetu hao.
as our friends were also on the journey traveling.
Tunafuata nyota.
So we are following the star.
Amen.
Amen.
Na nyota neno la Mungu.
And the star is the word of God.
Tuko safarini.
So we are traveling.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paulo anasema munifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
That's why Paul is saying, you follow me as I follow Christ.
Munifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
You follow me as I follow Christ.
Ukisoma Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa kwanza.
If you read the book of 1 Corinthians chapter 11, that's why we learned,
Ndio tukajifunza, na bado tuko hapo hapo tu.
and we are still at the same subject.
Wewe unafuata nani?
Who are you following?
Unafuatana na nani?
Who are you following?
Amen.
Amen.
Unatembea na nani?
Who are you walking with?
Unafuatana na nani?
And who are you following with?
Hata unakaa kanisani na maneno manyonge manyonge,
And that why you are staying in the church with those weak things,
maneno machafu machafu,
very dirty things,
yasiyo ya kuokoa, yasiyo ya kuibwa hata na jirani.
which are not of salvation, which are not even to be copied by a neighbor.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni nani
Then who is that?
aliye kama wewe ambaye wajifunza kwake,
Who is like you? Who maybe you are learning from, that you are following, who has words like you, who has weaknesses like you,
unafuatana naye, mwenye maneno haya, mwenye manyonge haya, mtu wa kushindwa shindwa huyu?
a person who is always defeated.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee hapo.
You read for us that verse.
Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
First.
Verse 1.
Be ye followers of me, even as I also I am of Christ.
Anasema mnifuate mimi
He says, follow me
kama mimi ninavyomfuata Kristo.
as I follow Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Paulo ni mwanadamu,
Paul is a human being,
lakini afikie kusema hivyo,
but then he reached to a point of saying that
maana alifikia mahali anayoyazungumza ni ya Yesu mtupu.
because he reached a point, what he was saying was of Jesus.
Sasa ukiyafuata hayo anenayo hayo
So once you follow those words, the word that he says
na afundishayo hayo, alijua utafika kwa Bwana Yesu,
and what he teaches, he knew exactly going to reach to Jesus, the Savior,
yule Mwokozi yule unayemtarajia akuokoe.
who you are expecting to save you.
Alijua ukifuata yale anayozungumza
He knew that when you follow the word he's saying and you don't get tired, you will surely reach there to the salvation you want, to the blessings that you want, to the peace that you want.
na usichoke, utafika tu kwa ule wokovu unaotaka, kwa zile baraka unazotaka, kwa ile amani unayoitaka. Haleluya!
Hallelujah.
Kwa ile furaha unayoitaka, kwa ile amani unayoitaka.
To the joy that you want, to the peace that you want.
Akasema mnifuate mimi.
So he said, you follow me.
Ndio yule kijakazi yule hakuchoka yeye.
That's why that damsel never got weary.
Hawa ni watu wa Mungu, hawa wanahubiri habari za kuokoa hawa, wasikilizeni.
These are servants of God. They are preaching about salvation. So you listen to them.
Hawa ni watu wa Mungu, hawa wanahubiri habari za kuokoa, wasikizeni, wasikizeni, wasikizeni.
These are people of God. They are preaching about salvation. Hear them and hear them and hear them.
Haleluya!
Hallelujah.
Kupona hajapona, kuokoka hajaokoka, lakini ana hakika na hayo maneno yazungumzayo na akina Petro na Paulo ni ya kuokoa.
She's not yet healed. She's not yet in salvation. But then she listened to the word that are spoken by Paul. They are concerning salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Ana hakika nayo, hachoki kuwasikiliza.
So she's sure with those words. She doesn't get weary listening to them.
Akisikia wanazungumza huku, anaacha kazi zake, anaenda kuwasikiliza.
When he hears them saying that side, she forsakes all her cares, goes there to listen to them.
Kupona hajapona, lakini kule kupona kule kutopona hakumfanyi akate tamaa.
She is not yet healed, but then that healing, that state of not being healed, does not make he or her to faint.
Hata aseme leo siendi kusikiliza, maana jana nilikuwa huko sikupata, na juzi waliomba sikupata.
And then she said, maybe today I'm not going to listen to them, because yesterday I was there and I got nothing. And the other day they prayed, I never got anything.
Yeye ana hakika na yale wanayozungumza ni ya kuokoa mwanadamu, hata mimi yataniokoa.
She was very sure with the word that are spoken. They have to save a human being. They are going to save me also.
Hachoki.
She doesn't get weary.
Haleluya!
Hallelujah.
Mbona wewe ulifika mahali ukachoka?
Then why did you reach a point and got weary?
Maana Yesu ni yule jana, leo na hata milele jamani.
Because Jesus is the same yesterday and today and forever and ever.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni wa baraka, ni wa kuponya, ni wa kuokoa, ni wa kusamehe.
He's of blessings. He's of healing. He's the Savior. And he's forgiving.
Lakini wewe ulifika mahali ukachoka, ukasita kutubu dhambi, ukasema maneno mengine ya aibu hayasemwi.
But then you reached a point and got weary. And you began hesitating in confessing your sin. You said some other things are very shameful, don't say them.
Haleluya!
Hallelujah.
Pengine ulisikia pastor anashuhudia manyonge ya mtu na hata pengine hakutaja.
Maybe you heard the pastor testifying about the weakness of somebody, and maybe he never mentioned anybody.
Wahubiri wataji manyonge ya mtu na akasema ni huyo hapa,
Preachers don't mention people and say this concerns this person.
na kama yuko amekosa hekima.
And if there is anyone who has done that, then he's not wise.
Amen.
Amen.
Wewe ukaogopa, pepo akakwambia hili lako kalipeleka hili, pengine leza mwamba wazi kabisa, hata utaangalia wapi?
Then you feared. The devil told you now, if you go and say your issues, maybe it will be made open. Now, where are you going to face?
Hapana,
No.
Mungu hatangazi dhambi za mtu.
God does not announce somebody's sins.
Sisi zote tuko hapa, sisi sote
We are all here.
tulikuwa na mengi,
We had so many things.
tunashuhudia yale ambayo si ya ndani,
We are testifying about those things which are not very deep, but the things which are very deep, we know they are all complete or finished by God.
lakini yale ya ndani twajua yaliisha kwa Mungu. Hayo twashuhudia yale ya kushuhudika mbele za watu.
So we can testify things that can be testified before people.
Amen.
Amen.
Maana Mungu haibishi mtu.
Because God does not shame anybody.
Haya, wewe ukasita, na kila ukitembea, hata ukisikia mfupa unauma, dhamiri yako inakushuhudia kabisa, si wewe ni neno hili, si neno hili.
So you hesitated. And every time you're walking, and when you hear your bones are aching, your consciousness is testifying to you that you have this thing.
Utafute mhubiri umwambie, akuongoze, akuombee.
Why don't you look for a preacher and confess this, that he may guide you and pray for you?
Lakini pepo anakwambia we
But the devil is telling you, be very cautious.
chunga sana. Mume akasikia, mke akasikia.
If the husband hears this, if the wife hears this, hallelujah.
Haleluya! Waacha kufuata la Mungu
So you are forsaking following the word of God, which was put by God,
lililowekwa na Mungu la kukufikisha kwa huyo Yesu akuponya.
that can take you to where Jesus is the healer, which says, confess your sins amongst yourselves and pray for one another that you may be healed.
Linasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana, mtapona. Hilo ni la Yesu.
That one is a word of Jesus.
Ukafuatana na hilo, ukafuata hilo na ukafuatana na hilo, haleluya, utafika kwa Yesu yule wa kuponya.
If you follow that, if you follow that, and you follow that, hallelujah, you will arrive where Jesus the healer is.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mimi nakushuhudia kweli, lakini yako ya ndani siwezi kukwambia.
I'm just testifying to you. But there are so many deep things that I cannot tell you.
Hayo ni yangu na Mungu, yaliishia kwa Mungu.
Those concern me and God, and they were finished by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, pepo anakuambia wewe utaanza wapi?
So the devil is telling you,
Utaanza wapi?
where do you begin?
Ndio bado tuko pale pale.
That's why we remain at the same point.
Wewe Mkristo unakaa kanisani na ulianza vizuri kabisa, hata ukaona baraka zile, ukaona amani ile, ukaona wokovu ule.
You are a Christian staying in the church, and you began very well, and in fact you saw those blessings, and you saw that peace, and you saw that salvation,
Leo huoni ishara tena,
and today you no longer see any sign.
uliacha kufuatana na Bwana Yesu.
Then where or you forsook following Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini yule mama yule alipofuatana na watu wa Mungu, Paulo wanahubiri habari za wokovu, hajapata.
But that damsel, when she followed the people of God, Paul, and they're preaching concerning salvation, she's not yet got anything.
Sijui hizo siku nyingi zilikuwa ngapi.
I don't know those many days, how many they were.
Hizo siku nyingi hizo sijui zilikuwa ngapi.
Those many days. I don't know how many days they were.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema chuo alifanya hivyo siku nyingi, siku nyingi.
The Bible is saying she did that for many days. Many days.
Hazikuambiwa ni miezi mingapi au ni miaka mingapi.
It is not said how many months they were, or maybe how many years,
Mpaka Paulo akasikitika akasema, na mama huyu na kijakazi huyu asiyetunena manyonge, ijapo haponi na hatuneni manyonge, anafuatana na sisi na kutunena mema na kutuinua na maneno ya Yesu.
until the time Paul was grieved and said, now this damsel and this servant who does not speak ill of us, even though she's not yet healed, and she's not speaking ill of us, she's following us and speaking good of us and uplifting us with words of Jesus.
Ya nini akae na magonjwa?
Then why should she stay with diseases?
Ya nini akae na pepo?
Why should she be demon possessed?
Akasema pepo wa uaguzi uliye ndani ya huyu mama, toka kwa jina la Yesu.
So he said, demons of divination which is in her, get out in the name of Jesus Christ.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe unafuatana na nani?
Then who are you following?
Haleluya!
Hallelujah.
Wengine walianza vizuri, wakafuatana na maruninga.
Maybe you began very well and you followed the television.
Haya maruninga yana mafundisho mengi sana.
The television of so many teachings.
Haleluya!
Hallelujah.
Kila jioni uko pale,
Every evening you are there.
hata kuomba hakuna, na unayoangalia si ya kuokoa, ni ya watu wako uchi na kurambana ulimi.
You don't even pray. And you are looking. The things you are looking are not of salvation. They are naked people and people who are licking each other.
Ndio maneno una furaha nayo tu, furaha nayo tu ndio yamejaza moyo wako.
Those are the things you rejoice in. Those are the things that are filling your heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyo ndiye mwalimu wako huyo.
That is now your teacher.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana dunia imeharibika hii.
Because the world is spoiled.
Dunia hii leo imeharibika,
This world today is spoiled.
haifuati Mungu, inataka huyo Mungu awafuate wao.
It doesn't follow God. They want God to follow them.
Ndio leo wako wengine dunia hii wanasema hii Biblia imezeeka hii.
That's why today we have people in this world who are saying this Bible is very old.
Wako kamati leo watengeze kitabu kitakachoondoa hii Biblia itiwe hicho kitabu, yaani kifuate vile wao wanavyotaka.
They are in sitting a committee. They want to write another book that will replace the Bible. That the Bible should follow what they want.
Haleluya!
Hallelujah.
Yaani hii Biblia imezeeka hii, na Yesu ni yule jana, leo na hata milele, bado anaponya mpaka leo.
This Bible is very old. And Jesus is the same yesterday, today, and forever. He is still a healer even today.
Mimi leo huu ni mwaka wa 44
This is my fourth 4 year.
ninapona kwa imani kwa jina la Yesu.
I am healed by faith in the name of Jesus.
Na nilikuwa mtu wa vidonge, kila Jumapili nilikuwa kwa daktari.
And I was a man of tablets. Every Sunday I was to a doctor.
Waganga wa kienyeji walishindwa,
Traditional medicine men could not heal me.
madawa ya kienyeji yalishindwa.
Traditional medicine could not heal me.
Nilipokutana na missionary akanifundisha, kijana, haya hayafuati mtu bure.
When I met missionary, he taught me, young man, these things don't come to you in vain.
Uliishije na wazazi wako?
How did you live with your parents?
Magonjwa haya uchungu wa rohoni haya, asma, TB.
These diseases are because of bitterness in your heart. Asthma and tuberculosis.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikaungama dhambi zangu kama Biblia inavyosema, ungameni ninyi kwa nyinyi na kuombeana.
I confessed my sins as the Bible is saying. Confess one to another and pray for one another.
Nikakaa na watu wa Mungu, nikawaambia mimi hata leo hii sina amani na baba yangu,
I sat down with the people of God and I told them, I, even today, have no peace with my father.
yuko hai lakini nilimzika kitambo.
He's alive, but I buried him long time ago.
Wakasema huo ndio uchawi wako.
So they said that is now your witchcraft.
Mungu anasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, tunapenda ndugu.
God is saying, we are coming out of death and coming to life because we love brothers.
Ndugu wa kwanza ni baba na mama, au mke na mume.
The first brother is your father and your mother. Or maybe your wife and your husband.
Hawa ndio ndugu wa kwanza.
These are the first brothers.
Wewe huna amani na babako na mamako.
And you have no peace with your father and your mother.
Na baba alikuwa ameenda mburugani, ameambiwa huo ugonjwa nimerogwa na babu yangu.
And my father had gone to soothsayers, and he was told that I had been bewitched by my grandfather.
Na Biblia inasema katika Hesabu 23:23 anasema hakuna uchawi katika nyumba ya Yakobo.
And the Bible is saying, in the book of Numbers, chapter 23, verse 23, he says, there is no witchcraft upon the house of Jacob.
Nyumba ya Yakobo ni watu wanaoamini Bwana Yesu.
The house of Jacob are people who believe in Jesus Christ.
Hakuna uchawi kwa watu kama hao.
There is no witchcraft upon them.
Ati nimerogwa ni watu wasioamini Yesu.
That I'm bewitched, those are people who don't believe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba akaenda mburugani, akaambiwa nimerogwa.
So my father went to soothsayer, and he was told I was bewitched.
Nikaongeza dhambi nyingine kuchukia babu yangu.
I increased another sin of hating my grandfather.
Na ni babu mwenye upendo mwingi.
And he's a grandfather of great love.
Babu ni mjomba wake baba
My grandfather is an uncle to my father.
na ni jirani hapo hapo.
And he's just a neighbor there.
Maana babu yake akena baba alihama kwao Chonyi huku minazi mingi huku
Because the grandfather of my grandfather left his area in Chonyi with his wife, that is our forefathers, and told his wife, let us go to your in-laws.
na mkewe huyo babu yake akena baba huyo akamwambia mkewe, twende kwa shemegi zako, hao wamejaa mashamba na kila kitu,
They have a lot of land and everything.
huko kwetu ni pori, mashemegi watakupa shamba ulime pori.
But at our home there we have a solar and forest. The in-laws will give you a forest to cultivate.
Sasa wewe babu yake akana baba akaja huko kwetu kunaitwa Pingilikani kwa mashemegi zake.
So the grandfather came to our home, Pingilikani, to her in-laws.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mashamba yakawako kweli.
And truly there was so many land there.
Sasa tukainuka, hao ni mbari nyingine, lakini majina ya kwetu yako huko.
So we were brought up. This is another clan. But they have, they say we are possessing the same names.
Rimba, Rimba yuko kule.
We have Rimba this side, Rimba that side.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba mdogo yule baba. Lakini jinsi ilitokeaje
That uncle and this uncle. But how it came to be, then we never knew anything.
tukawa hatujui. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
2003 ndio kumekuja maneno ya mashamba yagawanywe sasa.
2003, now issues concerning a demarcation of land had come.
Inaitwa land adjudication.
Land adjudication.
Hao hao tunaitana baba, sawa, babu, wanasema hapa si kwenu hapa.
So the same people we are related to and uncles, they said, now this is not your home.
Muende kwenu.
Go back to your home.
Kwetu ni wapi?
Then where is your home?
Mtajua kwenu ni wapi?
You know where your home is.
Hatujui kwetu ni wapi.
We don't know where our home is.
Tunafukuzwa leo.
We are chased away today.
Amen.
Amen.
Ikabidi na baba zetu wameisha sasa.
Now our fathers are all gone.
Bado mmoja.
We are only remaining with one.
Haya baba, tunafukuzwa kwetu ni wapi?
Okay, our father, we are chased. Where is our home?
Anasema hao wasemayo ni kweli.
He said that these people are saying the truth.
Babu yetu anaitwa Zombo, alitoka kwao huko Chonyi,
That our grandfather, his name is Zombo, came from his home in Chonyi, that the great Chonyi in Mafisini.
Chonyi kubwa hiyo ya hapa hapa Mafisini hapa. Kunaitwa Mafisi, sijui kama kulikuwa na mafisi ya kula wapi.
I don't know where there are many hyenas there.
Ndio akaja huko Pingilikani kwa shemegi zake.
So he came to Pingilikani to his in-laws.
Sasa tufanyeje?
So, what do we do?
Tusikize serikali itaamuaje?
Let us listen to the government, how the government will decide.
Na kama ni korosho ni yetu, kama ni mimea gani ni yetu.
And if they are cashew trees, they are ours. Whatever crops they in that land, they are ours.
Ikawa ni kesi sasa.
So that was now a case.
Haya, hapa si kwao, mwasema hawa si kwao.
These people don't belong here. You are saying that these people don't belong here.
Haya, wewe humu ndani ya hili shamba una mumea gani? Hamuna.
Inside this land, what plant do you have? They don't have anything.
Je, kuna siku mlifanya vita na wao? Hakuna.
Is there any day that you disputed with them? There isn't.
Leo kwa vile serikali inagawanya ndio vita.
Now today, because the land is being demarcated, you are fighting. Yes.
Shamba ni la hawa.
Now the land belongs to these people.
Serikali imeamua.
The government has decided.
Haitawezekana.
Oh, that is impossible.
Lakini Mungu akajalia ikawezekana.
But then God made it possible.
Amen.
Amen.
Kwa maombi ikawezekana.
By prayers, it was made possible.
Lakini vita vilizuka.
But then there was a lot of fighting.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haya, huyu babu huyu ni mjomba wake baba.
So this grandfather, he's an uncle to my father.
Watabiria wanasema ndiye mchawi.
And they are prophesying that he's the witch.
Naye kila asubuhi yuko pale nyumbani.
And every morning he comes to our home knocking.
Hodi, wajukuu wameamkaje?
How are my grandchildren?
Yule mpiga ramli akatabiria baba kwamba haya, kuna mtu ndiye wa kwanza kubisha hodi kwa nyumba yako kila asubuhi.
Then the soothsayer told my father that, okay, there is a man. He's the first one to knock every morning at your house.
Tena yeye ana upendo mwingi sana.
And he has a lot of love.
Anakudanganya, si upendo, si upendo.
He's deceiving you that is not love.
Anakufunga macho, basi huyo ndio mchawi.
He's blackmailing you. He's the witchcraft.
Baba akaja akatuambia, wanangu, mna mashaka haya, hasa mimi.
So my father came and told me, my children have this problem, most especially you.
Mchawi ni babu yenu.
The witch is your grandfather.
Huyu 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 ambaye ndiye wa kwanza kubisha hodi.
This man, who is the first one to knock here.
Nilimchukia huyo babu.
So I hated that grandfather.
Nikatamani, na njia za kwetu zile za poripori zile.
I desired, and our footpaths are very bushy.
Kasema nikiwa mkubwa tanoa panga langu mimi.
So I said, when I grow big, I'm going to sharpen my sword.
Na yeye ana sauti kubwa.
And he has a very loud voice.
Hata kama anasalimia hapo bam, hapo kwa hospitali anapita.
When he's greeting at the people at the hospital, he says, knocking here, how are you?
Anasema wenyewe huko hamjambo. Anaongea mtu yuko hapa, lakini hiyo sauti yake ni kama anaongea na mtu yuko Mwareni.
He's talking to somebody who is here, but his voice is like he's talking to somebody who is at Mwareni.
Basi ninajua nitamvizia siku moja.
So I'm going to follow him one day.
Nijifiche kichakani tu.
I hide myself.
Ndiye huyo amesema yenyewe huko.
Then he's there knocking, and I have my machete sharpened.
Na panga nimenoa. Hiyo shingo nakata.
I cut down his neck, increasing another sin.
Nimeongeza dhambi. Na Biblia inasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
And the Bible is saying, we are coming out of death, going into life, because we love brothers.
Mimi nikaingia chuki, maana ninafuatana na baba zangu
So hatred came into me because I follow my uncles who have hatred.
wenye chuki. Amen.
Amen.
Niliokolewa na Mungu huyu mimi.
I was only saved by this God.
Ufunuo aliopewa missionary ndio ulioniokoa mimi hapa.
Revelation given to missionary. That is the revelation that saved me.
Ndio kwa kufundisha kutubu maneno haya na kujitahidi kusafisha roho yangu kupenda wazazi.
So through confessing these things and struggling and loving my parents,
Nilipotoka hapa mwaka 76 mwezi wa 4,
when I came out of this place in 1976, month of April, the preacher told me, go to your home
mhubiri akanambia mhubiri, enda nyumbani na babu yako huyo ukampende.
and go and love your grandfather.
Tulipomaliza ibada ya Pasaka ya 76,
At the end of the Easter crusade, I went home.
nikaenda nyumbani. Vile nimefika tu siku ya pili yake nikamwambia mama naenda kusalimia babu yangu.
So when I arrived there, the second day, I told my mother I'm going to greet my grandfather.
Akanambia wewe chunga, hujui wewe haya magonjwa ulionayo yatoka wapi?
She said, you be careful. Don't you know the disease you have are caused by him?
Yaani babu yako yule yule.
And he's your grandfather.
Namwambia mama hapana, nimejua kinachonisumbua ni nini.
I said, Mother, no. I have known what is giving me problems.
Sikumwambia undani kwamba mimi nawachukia ninyi, wacha nikasalimie babu yangu.
I never told her in deep that I'm hating you. Let me go and greet my grandfather.
Nafuatana na watu wa kupenda watu. Sasa kilichokuwa ndani mwangu ni chuki, lakini kwa sababu sasa nafuatana na watu ambao wana la Mungu ndani, lasema penda jirani yako.
I follow people who now love people. What was in me was hatred, but because I follow people who have the word of God in them, which says love your neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaenda kwa babu yangu.
So I went to my grandfather.
Mama alinikataza kweli, lakini kwa sababu nimeambiwa hiyo ndio njia ya kukufikisha kwa Yesu wa kuponya,
My mother refused, but because I had been told that is the way you can reach to Jesus the healer.
kupenda hata wale ulikuwa huwapendi.
Loving those people you never loved.
Nikaenda nikasema hodi huku, kasema karibu.
So I went. I said, knocking here. He said, welcome.
Babu akashangaa, yaani mjukuu leo umekuja kunisalimia?
Then my grandfather was surprised. Grandchild today coming to greet me.
Keti hapa, kuna nini leo?
Sit down here. What is the problem today?
Yaonekana leo kutanyesha leo.
It looks like today is going to rain.
Wewe miaka yote namwambia nimekuja kukusalimia na sitakaa sana, narudi nyumbani.
For all many years, I said, I've come to see you, and I'm not going to stay long here. I'm going back to my home.
Kuna nini leo?
Then what is the problem today?
Yeye hajui namshinda shetani kule moyoni.
He never knew that I was defeating the devil.
Natia imani kwa matendo, kupenda.
I'm putting faith in action, loving.
Wewe uliongozwa, enda ukapende watu, hufuatani na hayo.
But you are guided. Go and love people. You don't follow those words.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bado wasema sijui nitaanzaje,
You're still saying, how am I going to begin?
maana mtu yule yule mhubiri aonekana ananidanganya.
Because that home, no. The preacher knows maybe he's deceiving me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hujafika kule kwa uzima kamili,
That's why you have not reached where the complete healing is.
maana ulifundishwa neno penda hata adui yako, hilo neno hufuatani nalo,
Because you are taught a word love, even your neighbor, but then you're not following that word.
bado unashaka.
You still hesitate or have worries.
Mimi nikasalimia babu yangu na akawa rafiki yangu mpaka akaenda mbele za haki.
But I went to greet my grandfather, and he was my friend until the time he passed on.
Hata mama akajua huyu, mwanangu huyu amepata maneno ya kuokoa kweli.
Even my mother knew that, oh, this child has really got words of salvation.
Hata leo mama anapiga makofi.
And even today, my mother is clapping.
Ni mzee kweli, lakini anapiga makofi.
She's old really, but she's clapping.
Huko Kapecha huko.
At Kapecha there, amen.
Amen. Siku hizi anashindwa na milima kupanda na kuenda lakini akiwa na mtu wa kumshika mkono.
These days, she cannot climb mountains. But if she has somebody to hold her hand, hallelujah.
Haleluya. Lakini anapenda Mungu.
But then she loves God.
Huko Kapecha huko.
At Kapecha there, hallelujah.
Haleluya. Yeye ni memba.
She's a member.
Maana alisema, mwanangu, haya wewe umeokoka, mimi nitaaguliwa na nani?
Because she said, my son, now you're in salvation. Then who will treat me?
Nitafuata Yesu wako.
I'll follow your Jesus.
Na ana imani kubwa.
And she has great faith.
Hata juzi Jumatatu nilikuwa huko
Even on Monday I was there to take her some Christmas gifts.
kumpelekea sikukuu. Haleluya.
Hallelujah.
Masikio yakaja yakaziba.
And then she became deaf last year, beginning of last year.
Hapa mwaka jana mwanzo mwanzo. Karibu miezi mingapi masikio yameziba.
Almost for maybe some months, she was deaf.
Wananipigia simu, mama huku masikio yameziba.
They are calling me. Oh, your mother here is now become deaf.
Hata wajukuu wameanza kumtania sasa.
Even grandchildren are now joking with her.
Hayo ni masikio ya kufa hayo.
Oh, you have dead ears.
Hayo ni masikio ya kufa hayo.
Oh, these are dead ears.
Wakaniuliza dada zangu, wakaniuliza, haya sasa huyu mama, madaktari wa ndugu wanasema huko apelekwe akamulikwe tochi
So my sister asked me, okay, our mother, brothers are saying here that she should be taken for medication, that she should be checked maybe in her ears.
ya masikioni. Nikawaambia mleteni huku, kuna tochi huku ya Yesu.
I said, you bring her here. We have a torch of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Akaja hapa Maria wakati mtumishi ameenda Dandora huko mwaka juzi.
So she was brought to Mariakani here. At a time that the servant of God had gone to Dandora.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwaka jana, mwaka juzi mwezi wa 10 huo.
The year before last year, month of October, yeah.
Haleluya. Akaja kamwambia mzee Zia, na mama yangu anakuja yuko hapo na hasikii kweli.
So she came. I told Elder Zia, I have my mother coming there, and she's really deaf.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipokuja kweli unamuongea, Bwana asifiwe, anakuangalia.
When she came, truly you are talking to her, she's looking at you.
Wasemaje?
What are you saying?
Nikajua kweli asikii kweli, lakini nikaamini Mungu wa missionary naye fuatana naye na mama huyu naye amemuungama, atafungua masikio haya yake tu.
I knew really she doesn't hear. But then I believe the God of missionary, who you are following, and my mother has also confessed, will release all her ears.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nikamleta hapa, kaambia mzee Zia, mama yangu analetwa,
So I brought her here. I told Elder Zia that my mother being brought here, but now she's deaf.
masikio yameziba. Haleluya.
Hallelujah.
Wakaketi pale masaa mengi, nikashangaa hata anaongea naye wanaelewana.
So they sat down there for many hours. I was surprised, how are they talking?
Amen.
Amen.
Lakini nikajua ya kwamba anaongea na yeye kwa imani, yeye naye anaitikia kwa imani.
But I knew that they are talking by faith. And she was also heading by faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Baada ya maombi, baada ya maombi, nami nilikuwa nimeketi pale ninamungoja pale.
After the prayers, after the prayers, I was seated somewhere there. I was waiting for her there.
Alipokuwa mzee Zia anaomba, nami nimekanyaga mafiga.
When Elder Zia was praying, I was also stepping on the cooking stones.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimekanyaga mafiga na mimi huko nje.
I was also stepping on the cooking stones.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema ndio kule moyoni.
I said yes in my heart.
Haya, alipotoka alikuwa na mjukuu wake, nikamwambia ampeleke nyumbani.
Okay, when she came out, she was together with a grandchild. I said, take her home.
Nami sikumaliza dakika 20 nikamfuata nyuma.
Before 20 minutes, I followed her.
Ameketi hapo kwa mlango tu hapo.
She was seated at the doorstep.
Umerudi? Eh.
You have come back? Yes.
Namwambia Bwana asifiwe.
Then I said, praise the Lord.
Akasema Bwana asifiwe sana.
She said, praise the Lord very much.
Amen.
Amen.
Nikarudia tena, Bwana Yesu asifiwe.
I repeated again. Praise the Lord.
Akasema asifiwe.
She said, praise the Lord.
Hata yeye mwenyewe akashangaa, akasema na imekuweje?
In fact, she was surprised. Then how is it?
Maana nakusikia sasa.
Because I can now hear you.
Nakusikia.
I can hear you.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa nimemnunulia simu yake, ikawa haina kazi.
I had bought her phone and it was now, it had no work.
Alafu nikaenda chumbani huko ndani kabisa huko, na yeye ana simu yake hapo.
But then she went to the room there and she was holding her phone.
Nikapiga huko ndani huko, namwambia halo, akasema halo.
Then I called her while I was in my room. I said, hello. She said, hello.
Namwambia Bwana alikwe.
I said, praise the Lord.
Anasema Bwana alikwe sana.
Praise the Lord very much.
Ni nani we?
Who are you?
Namwambia ni mwanao.
I said, is my son, your son?
Basi uhiko?
Then where are you?
Namwambia niko humu ndani.
I said, I'm inside the room.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Haya, wengine wanasema Biblia imezeeka.
Then now people are saying the Bible is old.
Wengine wanasema Biblia imekuwa zee.
Some people are saying the Bible has become old.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Yeah?
Na Yesu amefufua masikio ya mpaka leo.
And Jesus has released the ears of my mother even today.
Hata nikampigia simu hapa mtasikia anaongea.
Even if I call her today, now she's going to receive.
Hata jana nimeongea naye huko juu.
In fact, yesterday I talked with her.
Amen.
Amen.
Hajui mengi yeye, lakini nilimfundisha ikiita finya hapa gi.
She doesn't know much. But if you tell her that, you tell her, if somebody calls you, she'll receive the call and listen.
Ikiita hata pafinya hata kama ni dakika moja, alafu asikilize. Amen.
Amen.
Hata kama haitasikia simu itasikia, maana itafinywa kwanza
Because it will be pressed very well. She'll receive the call.
Na anaongea halo, Bwana alikwe.
And she'll receive and say, praise the Lord, how are you?
Masikio yamefufuka.
All the ears are now revived.
Amen.
Amen.
Maana alifuatana na watu wa kuokoka wenye maneno ya kumuokoa.
Because she followed people in salvation who have words that can save her.
Wewe unafuatana na nani?
Then who are you following?
Amen. Ni maneno ya nani unayoyaweka moyoni mwako?
Amen. Whose words are you putting in your heart?
Na Yesu yuko leo anaokoa, Mungu wa missionary.
And Jesus is here today. He's saving the God of missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wengine wanasema Mungu ni wa zamani.
And some people are saying the God is very old.
Lengo wanataka waunde, wageuze vifungu hapa vile vinavyo wavigeuze viende vile wanavyotaka,
The idea, they want to make, they change some verses in the Bible. They may change them to go the way they want.
wahalalishe vile wanavyotaka.
That they may do according to what they want.
Na mtu atakayefuata maneno kama hayo, Biblia inasema amen, atakayeongeza neno kwa Biblia hili au apunguze, naye anapunguzwa na Mungu, na Mungu mwenyewe.
And anybody who will follow such issues, the Bible is saying, Amen. Anybody who adds anything inside the Bible or reduces anything, and he will also be reduced in his life by God himself.
Basi msifuate maneno kama hayo.
So don't follow such things.
Amen.
Amen.
Leo kuna corona, twaomba haiponi, hatujui ni gharika gani imekuja tena.
Today we have corona, we are praying and we are not healed. And we don't know what problem has come.
Leo mwasema Biblia imesema.
And are saying today the Bible is old.
Amen.
Amen.
Huyo Mungu amekuwa mzee.
The God has become old.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Corona leo iko, Ukitaka kusema inapona, imezuka nchi nyingine tena.
Today we Have corona. If you say it is healed, another country springs up.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa sababu watu hawafuati Mungu.
Because people are not following God.
Tena mwaongeza lingine tena.
And again, you are adding another thing.
Mungu alisema hatapiga tena dunia kwa gharika ya mvua na kujaza maji, lakini ziko gharika zitakuja.
God said He's not going to smite the earth again with floods. But then floods will come.
Hata korona inaweza kuwa gharika, maana watu wamekataa Mungu.
Even corona can be flood. And people have refused God.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo wamegeuza, waweza kuoa mamako na ndugu yako na mume mwenzako na mke mwenzako, na hapa imeandikwa hapa, alalaye na mume mwenzake sawa sawa na alalavyo na mwanamke ni machukizo mbele za Mungu.
Today they've changed. That you can marry your mother and even your sister and even your fellow man and even your fellow woman. And it is written in the Bible, whosoever sleeps with your fellow man, and that is an offense before God.
Ukisoma mambo ya Walawi 20 uendelee.
If you read the book of Chronicles 20 and go on.
Na leo hayo yamehalalishwa duniani.
And today these things have been legalized in the world.
Twaenda wapi duniani?
Where are we going in this world?
Amen.
Amen.
Sasa wanataka kugeuza hili Biblia hili lifuatane na mambo yao vile wanataka,
So they want to change the Bible according to the way they want the things.
na mkicheza, amen, Mungu aweza kuondoa karne hii alete watu wapya watakaoogopa lake neno la Mungu.
And if you play around, amen, God can even remove the whole generation and bring another generation. People who are going to fear his word.
Amen.
Amen.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah. Yeah?
Tena ninyi mwafuata Biblia, mwafuata watu kama hao.
And then you follow such people.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutoke huko tufuatane na mtumishi wa Mungu leo Emmanuel K.
Let us come out of those areas and follow with the servant of God today, Emmanuel K.
Mzungu ndiye tuliyepewa tumsikie yeye, tuone Mungu.
Mzungu is the one we are given, that we hear him, that we may see God.
Haleluya, tuone Mungu wa Misri, ni wa Ibrahim, wa Isaka na Jacob.
Hallelujah. That we may see God. God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Tusomee pale pale Matendo tu 16:16 hapo teremka.
Read for us the book of Acts, verse 16, verse chapter 16, verse 16.
Wewe unaandamana na nani?
Then who are you following?
Paulo anasema munifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Because the Bible says, you follow me as I follow Christ.
Munifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
You follow me as I follow Christ.
Wewe unafuatana na nani?
Then who are you following?
Unaandamana na nani?
Who are you together with?
Maneno ya nani unayoshinda ukiyasikiliza ambayo yamekutia hofu, kama nilivyokushuhudia jana?
Whose word that you stay the whole day listening, which have given you fear, as I testified to you yesterday?
Hata mahali panawasha unasema ni kansa, na sivyo ulivyoanza, maana una mwalimu wako wewe.
Any place that is irritating you are saying that is cancer. And that is not the way you began, because you have your own teacher.
Amen.
Amen.
Mwalimu wako ni redio, wanakuambia ukisikia hivi huwa ni ugonjwa huu, na ukiona ishara hii mwilini huwa ni ugonjwa huu, na umetega sikio kabisa.
Your teacher is the radio. They tell you if you hear this, you feel this, this is this disease. And if you see this sign, it is this disease. And you are very attentive listening.
Na mimi kadudusi haka ni nini haka?
And this thing here, aching here.
Roho inatetemeka kidogo.
So already your heart is pumping.
Hayo ndio unayofuatana nayo hayo.
Those are the things that you are following.
Ndio leo imani imepotea kabisa.
That's why today you have no faith at all.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee.
You read for us.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahala pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuuagua. Akafuatana na Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hivyo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
And it came to pass, as we went to prayer, a certain damsel possessed with the spirit of divination met us, which brought her masters much gain by soothsaying. The same followed Paul and us, and cried, saying, These men are the servants of the Most High God, which show unto us the way of salvation. And this did she many days. But Paul, being grieved, turned and said to the Spirit, I command thee in the name of Jesus Christ to come out of her. And he came out the same hour.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivi tuko njiani kuelekea kwa Bwana Yesu,
So we are on the way going to the church Jesus Christ.
na hata tulimuona akifanya kazi maishani mwetu,
And even we saw him working in our lives.
lakini ulifika mahali ukasita wewe, ukaacha kufuatana na ya Mungu ya kuokoa, ukaacha kuandamana nayo.
But then you reached a point and hesitated. And you left following the word of God. You've left following the word of God.
Na Yesu bado ni wa baraka, bado ni wa kuponya, bado ni wa kuokoa.
And Jesus still the of blessing. He's still the healer. He's still of salvation.
Ndio mkaona juzi hapa kumetokea maneno ya kuvuruga vuruga, tukashangaa.
That's why you saw recently here, some things have come here to bring confusion. We are surprised if brothers
Basi kama wandugu Mumeona jambo ambalo ni la kuokoa kanisa, simulilete kwa meza.
You have seen something that can save the church. Why don't you bring it on the table?
Mseme wa ndugu, ni kweli, lakini kuna hili tuona halitakuokoa kanisa hili.
And you say, brothers, it's true. But we see this is not going to save the church.
Wanasema wazee hakuna,
Now they're saying there are no elders here.
wazee hakuna.
No elders.
Amen.
Amen.
Neno kweli la kuokoa hata kama liko, lakini jinsi unavyolileta ni kwa kutisha watu, hata kama ni la kuokoa.
Truly, if there is anything that can save the church, but the way you bring it, even if it is of salvation,
Basi ulilete kwa njia nzuri.
then why don't you bring it in the correct way?
Hili tunaona halitaokoa kanisa, lakini jinsi unavyolileta, amen, ni kama watu waliliona alafu wakaliacha.
We see this will not save the church. But the way you bring it, amen, it is like people have seen it and then they left it.
Akanyamaza sisi.
Then we kept quiet.
Yaani hapa hakuna watu wa kusimamia mambo.
So we have no people here.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo sio njia ya kuokoa hiyo.
That is not the correct way of salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Sio njia ya kuokoa.
That is not the correct way of salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wazee hakuna, ndio sasa tufanyeje?
So we have no elders. So what do we do?
Ninyi muwazee mliweka mkono na nani?
Are you elders who put hands on you?
Aliyewawekea mkono ni nani?
Who put hands on you? Who put hands on you?
Leo hakuna.
That today we have no.
Sasa ndio tufanyeje?
So what do we do?
Hata kama kuna jambo kweli mmeliona laenda kombo, basi simuje kwa njia nzuri, hili tumeona liko hivi la kutengenezwa hivi na hivi na hivi.
If there truly there is anything and saying that is going astray, then why don't you come in the correct way and say, this one's supposed not to be this way?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Na hii yote lengo ni watu wasite, wengine wasukume kazi ya Mungu.
Amen. And all this, the idea is for people to hesitate, that people may push away the work of God.
Haleluya. Haya sasa umeokoa nini?
Hallelujah. Now what have you said?
Mwingine amesukuma, mwingine kule aliko hata kumregesha ni kazi ngumu.
Another one has pushed away. Another one where he is even bringing him back is difficult.
Ni dhambi ya kukosesha hii.
This is a way of misleading or misguiding.
Kwa sababu hata watoto wadogo wanakoseka kwa ajili ya watu ambao mwa kutumainika.
Even small children are being misguided because of you people who are supposed to be prophetic.
Ni jambo la kuokoa kweli, hata kama mmeliona, simulilete kwa njia nzuri.
It's truly something that can save. So if you have seen it, why don't you bring it in the correct way?
Amen.
Amen.
Sema wandugu, ni kweli, ana wazee wako hapa, wao hawatembei huko nje, ninyi ndio mwatembea huko nje.
You say, brothers, it is true. And we also have elders. They are not walking outside. You are the ones who are walking outside.
Kama umeona jambo ambalo si la kuokoa, simuje polepole, mseme kule nje ninyi hamna mjualo, lakini kuna hili na hili na hili twaona, sijui kama mwalijua.
And you have seen something that does not bring salvation, you bring it. You don't know anything from outside, but there is this and this and this. I don't know whether you know it.
Tutaambiwaje?
Oh, what are we going to be told?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna watu hapa, hakuna watu hapa, hakuna watu hapa.
There are no people here. There are no people here. Oh, we have no people here.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya. Lengo watu wasite kufuata Mungu.
The idea that people should hesitate following God.
Turudi, turudi, turudi.
Now let us come back and come back and come back.
Haleluya.
Hallelujah.
Kufuatana na la Mungu.
Follow the word of God.
Tuliona Mungu akitubariki kwa kumtolea Mungu wa missionary.
We saw God blessing us by giving to God a missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo utaona maneno hayo mengi mengi
But today you see those things are very difficult.
yameleta shaka.
They bring you brought doubt.
Wengine wanasema ukipeleka huko watu wanakula.
Some are saying if you give, some people are eating.
Haya ni maneno ya kuokoa haya kweli?
Are this really word of salvation?
Haleluya.
Hallelujah.
Huku ni kusita huku.
Is this now hesitation?
Huku ni kusita huku.
This is now hesitation.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa. Amen.
Amen.
Ninyi nyote ni mashahidi, mmeyasikia hayo.
You all bear witness you have heard this.
Kundi likainuka hapa hapa hapa.
A group sprang up from here.
Haleluya.
Hallelujah.
Likaitwa jopo.
And it was called a Jopo.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni la kuokoa kweli.
Okay, it is of salvation truly.
Basi kama kuna maneno ya kuokoa, simu yalete kwa njia nzuri.
So if there is anything that concerns salvation, why don't you bring them in the correct way?
Mtumishi yuko.
The servant is there.
Lakini hata vile unavyolipeleka jambo hilo ni la kutisha tena.
You know, even the way you forward things is very scary.
Mtu awe na wasiwasi sasa.
Somebody to be scared.
Haleluya.
Hallelujah.
Si njia ya kuokoa, ni njia ya kutisha.
That is not the way of salvation. It's a way of scaring.
Msifanye hivyo wandugu.
Do not do that, brother.
Sisi ni wana.
We are children.
Mwanzilishi ametuacha hapa.
The founders left us here that we love each other.
Tupendane. Si tutishane, hapana.
Not scaring each other, no.
Amen.
Amen.
Tumelelewa kwa upendo.
We were brought up in love.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana, tusiwe watu wa kutishana.
No. Let us not be people scaring each other.
Tupendane.
Let us love each other.
Umeona mwana wa mwenzako anaenda kombo, usimwambie we chunga sana.
You have seen somebody's child going astray. Don't tell him you. Be very careful. No.
Ni nini?
What is the problem?
Hata atapatwa na pressure sasa.
May he can even fall down because of pressure.
Nichunge nini?
What should I be cautious about?
Wewe chunga.
You. Be very careful.
Mwende pole pole.
Okay, go to him very slowly.
Ni kweli, lakini kuna mwana huyu na mwana huyu, sijui kama wajua ujualo.
Truly, but you have this child and this child. I don't know whether you know anything. No.
Onya polepole.
Then you warn him very slowly.
Kuna maneno yasiyo mazuri, lakini si matisho.
There are things which are not good. But not through scaring.
Haleluya! Si matisho.
Hallelujah. Not through threats and scares.
Haleluya!
Hallelujah.
Si matisho.
Not through threats.
Haleluya!
Hallelujah.
Utakosesha watu wengi, na Mungu anasema usimkoseshe Myahudi wala Myunani wala kanisa la Mungu sikoseshe.
You are going to mislead so many people. And God is saying, do not misguide the Jews or any church of God.
Amen.
Amen.
Kuna dhambi inaitwa ya kukosesha.
There is a sin called of misguiding.
Umfanye mtu hata aseme Mungu ni basi, umfanye mtu hata aseme kazi ya Mungu ni basi,
Making somebody even to say, I'm fed up with this God. Making somebody to say, I'm fed up with the work of God.
damu yake itatakikana kwako, damu yake itadaiwa kwako.
Then his blood will be sought from you.
Amen.
Amen.
Damu ya mtu huyu huyu anayeangamia huyu, anayeangamia huyu itadaiwa kwako wewe.
A blood of this person who is getting perishing will be sought from you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Maana ulileta jambo si kwa njia ya kuokoa, ni kwa njia ya matisho.
Because you brought something, not in a way of salvation, in a way of threats.
Haleluya.
Hallelujah.
Na sio hivyo, kama tungelelewa hivyo na missionary, basi hatungekuwa hapa.
And that is not correct. If we were brought up that way by missionary, then we wouldn't be here.
Yeye ameona mengi ya kukoseka, lakini anayafuata kwa upendo.
But he has seen so many things in salvation. But he follows them in love.
Haya, nimesikia wandugu, ngojeni.
I have heard these brothers wait.
Anaomba Mungu ampe neno la kuokoa, si matisho, si kudharauliana, si kuvunjiana heshima.
Then he prays to God to give him a word of salvation. Not threat, not despising each other, not discouraging each other.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa kunaleta kusita huko,
That one brings hesitation.
ndio wengi wamesita.
That's why many are hesitating.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila jambo na wakati wake, na Roho amependa hiyo maneno ineno hivyo.
Everything has its own time. And the Spirit has loved those what to be said to you.
Na tunashukuru Mungu, haleluya, kwa wokovu.
And we thank God. Hallelujah. Because of salvation.
Kwa hivyo wewe uliyeenda mbali, wewe uliyesita, rudi kwa Mungu.
So you who went far away, you who drew back, come back to God.
Mungu anakutakia baraka.
God wishes you blessings.
Amen.
Amen.
Rudi kwa Mungu, anakutakia baraka.
Come back to God. He wishes you blessings because Jesus is still of salvation.
Bwana Yesu bado ni wa kuokoa, bado ni wa kuponya, bado ni wa amani.
He's still a healer. He's still of peace.
Wasiosita.
But those who do not hesitate.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee
You read for us
Wakorintho wa kwanza 15
1 Corinthians chapter 15,
mstari wa 33.
verse 30, 33.
Anasema Paulo,
Paul is saying,
mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
evil talk will spoil your habit.
Amen.
Amen.
Mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema.
Very evil talk will spoil your good manners.
Wewe leo umejaa wasiwasi na sio uliokuwa nao.
But today you are filled with worries. And that is not the way you are.
Umejaa hofu na sio uliokuwa nayo.
You are filled with fear. And that is not the way you are.
Ulisikiliza mazungumzo gani?
You listen to evil communication.
Amen.
Amen.
Je, ni ya kutia nguvu kuzidi kuamini la Yesu
Were they strengthening you to continue believing in Jesus?
au ni ya kukutia shaka na hofu?
Or maybe to give you doubt and fear?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio msikae vikundi vikundi humu humu humu.
That's why you should not be in groups here.
Umeona jambo, waona laweza kurekebishwa, lete mezani.
You have seen something that can be corrected. Just bring it forward.
Haleluya.
Hallelujah.
Useme wandugu, ni kweli, lakini kuna hili, kuna hili na kuna hili.
You say, brothers, it is correct, but I'm seeing this, and I'm seeing this, and this.
Je, mnalijua?
Then do you know this?
Njia iko, mtumishi yuko.
The way is there. The servant is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ataomba Mungu, atampa njia ya kuokoa, maana Yesu ni wa kuokoa kuliko kutia hofu watu.
He'll pray to God, and God will give him the way of salvation. Because Jesus is of salvation. Other than making people have fear.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Korintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 33.
Oh, asante. Sorry.
Ndio hapo
Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Be not deceived. Evil communication corrupt good manners.
anasema, endelea hapo chini
Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninasema hayo niwafedheheshe.
basi.
Awake to righteousness and sin not, for some have not the knowledge of God. I speak this to your shame.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
He said, not be deceived. Evil communication corrupt good manners.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ulikuwa na tabia njema ya kuamini Mungu, ya kupenda ndugu, ya kuheshimu wa nyumbani mwako, ya kupenda mkeo, ya kutii mumeo.
You had very good manners of believing in God, of loving brothers, honoring people of your house, loving your wife, obeying your husband.
Lakini maneno gani uliletewa na jirani?
But then what? That what was brought to you by your neighbor.
Amen.
Amen.
Haleluya. Hata leo huna imani na mke tena.
Hallelujah. And today you have no faith in your wife.
Haleluya.
Hallelujah.
Huna imani na mume tena.
You have no faith in your husband.
Wamuona ni mzinifu tu na hujamuona na siku moja,
You see him to be very adulterous. And you have never seen him even one day.
na ni jirani alikufuata, wajua ujualo wewe.
And it's a neighbor who came to you and said, do you know anything?
Huyu mkeo huyu nilimuona juzi amesimama mahali fulani.
Your wife. I saw her yesterday. She was standing somewhere.
Sasa mtu asalimie na watu, na wewe una imani naye miaka yote.
So your wife does not greet people. And you have faith in her all years.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Basi umketishe, umwambie mbona nasikia nini?
Then why don't you sit down and tell her, why am I hearing this?
Umekaa na yeye tangu usichana mpaka leo,
You have stayed with her from her girlhood up to date.
basi leo iwe ndio ataharibika.
But today, she's spoiled.
Haleluya.
Hallelujah.
Na umekuwa na imani naye miaka yote hii, leo jirani akutenganisha na mkeo na mumeo, hata leo huna amani.
And you had faith in her all years. Today, a neighbor to separate you with your wife and your husband. And today you have no peace.
Katika uzee wako unawaza kuoa mke mwingine.
At your old age, you are thinking of marrying another wife.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulisikiza mazungumzo gani?
And what conversation did you listen to?
Ulifuatana na akina nani?
Or which people did you follow?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Maana anasema wengine hawamjui Mungu, wana maneno yasiyo ya kufanya ujue Mungu,
Because he says, some do not know God. They have words that can make you not know God.
ya kulaumu, ya kuhukumu.
Words of blame, words of judging.
Haleluya.
Hallelujah.
Jitenge na watu kama hao, si kwamba uwachukie, lakini kaa kando na wao.
So separate yourself from such people. Not that you should hate them, but stay away from them.
Kama yuko alaye, Mungu anasema mwachieni Mungu.
If there is anybody who is eating, God is saying, then leave him to God.
Kama yuko mtu anakula hii sadaka hii, hata ijengee nyumba mpaka iive, mpaka alale ndani, haya, hiyo si kazi yako hiyo.
If there is anybody who is eating these alms, that he builds a house with it until that house is complete and they sleep inside, then that is not your work.
Mwachie Mungu huyo, wewe tolea Mungu, utapata baraka.
Just leave it to God. You just offer to God. You are going to get blessings.
Amen.
Amen.
Kama yuko mtu hii sadaka ya Mungu hii anaichukua hii aijengee nyumba mpaka iive, hata alale ndani na watoto wake, tena awe mzima.
But if there is any man, this alms of God, he's taking it and he builds a house with it until that house is complete, until he sleeps inside and his children, and then he's all right.
Haya, mwachie Mungu.
Then you leave him to God.
Wewe fuata la Mungu, lasema lete zaka kamili na sadaka kamili, na nitamkemea yule alaye.
You just follow the word of God, which says bring your complete tithe and all your offerings, and I rebuke the one who is eating.
Haya, mbona unakemewa wewe leo?
Then why are you the one who is being rebuked?
Hakuna baraka, biashara imeharibika, kisingwa ni corona.
There are no blessings. The business is going down.
Corona ndio imeharibu.
And you are saying it's because of Corona spoiling.
Uongo ni wewe umeacha kufuata la Mungu.
No, that is a lie. It is you who have stopped following the word of God.
Amen.
Amen. So let us come back to our God, who we saw blessing us.
Turudi kwa Mungu wetu tuliyeona akitubariki, Mungu wa missionary huyu.
God of missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuache maneno ya uzushi.
Let us stop all this prating.
Uzushi wataka kupoteza watu.
All this prating will bring people to perdition.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipata kijana mmoja wa kutoka huku huku Mwangoloto,
I got one young man from Mwangoloto here.
anafanya kazi Mariakani, ameandikwa kwa kibanda cha kuuza mboga,
He's working in Mariakani. He's employed with a vegetable vendor somewhere.
anatafuta angaa fee yaendelee na masomo.
So he's still looking for some fees that he may continue with his education.
Anasema jioni moja mwaka huu huko nyuma huko,
He's saying, one evening, some years back,
niliona kama msichana anakuja, hata anataka kufunga kazi kwa kibanda hicho cha mboga hii.
I saw a girl coming. In fact, she was almost closing the kiosk in that vegetable vendor kiosk.
Hai, wewe unakuja hapa saa ngapi hii?
So what time are you coming here?
Akasema mama amenituma kwamba wewe unaniita, mimi nakuita, na ametoka Kokotoni huko, wewe umetumwa na mama wewe, mimi nakuita mimi.
He said, my mother sent me that you are calling me, that I'm calling you. And she has come from Kokotoni there. So you have been sent by your mother that I'm calling you.
Sasa nikuite mimi nikufanyeje?
So I called that, what do I do with you?
Akamwambia mimi siyajui hayo.
Then she said, I don't know that.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Huyo kijana akaenda kumwambia wazazi wake huko.
So that young boy went and told his parents, Amen.
Amen. Kuonyesha ana hofu ya Mungu.
Showing that he has the fear of God.
Akamwambia mama na baba,
He said, my mother and my father,
nilikuwa karibu kufunga kibanda changu cha sukuma kile, na tajiri ameniacha hapo.
I was almost closing my vegetable kiosk and the employer left me there.
Haya, msichana akaja anaambia mama amenituma wewe unaniita.
Now a girl came. She said that my mother sent me that you are calling me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna wamama wanatuma watoto wao waende kwa wavulana.
Oh, their mothers were sending their daughters to go to boys.
Haya, Nikasema huyo msichana ni muongo.
Okay. I said that girl is a liar.
Mama mzazi atume mwanawe enda kwa kijana fulani, na hata hawajaongea hata siku moja, anakuita.
Your parent, your maternal mother, to send a daughter, go to a boy so and so, and they have never talked even one day, and that is calling you.
Kijana akashangaa, haya nikuite mimi kwa kazi gani?
And the boy was surprised. That why should I call you?
Akamwambia sijui hapa, enda kwa mama.
Then she said, I don't know anything about that.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 Na ni wa kuokoka.
And there are people in salvation.
Anasema Bwana asifiwe.
They are saying, praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ashi. Nasema roho asionye kwa
And they are saying the Spirit should not warn. Why?
Amen.
Amen.
Ndio anasema, anasemaje hapa?
That's why he's saying, what does he say there?
Anasema wengine hawamjui Mungu, msiwafuate.
He says some, they don't know God, should not follow them.
Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe.
Be not deceived. Evil communication corrupt good manners. Awake to righteousness and sin not, for some have not the knowledge of God. I speak this to your shame.
Paulo anasema hayo ili wafedheheshe.
Paul is saying this, I speak this to your shame.
Kwa nini?
Why?
Maana mtasema, itakuweje mtu wa kuokoka?
Because we say what? How will it be
Mimi wa kuokoka tena nifanye hayo?
that I in salvation to do that?
Wasikia kama ni fedheha, lakini anasema na wafedhehesha kwa kweli, maana kweli wa wengine hawamjui Mungu.
You feel like it is dismay, but he's saying, I'm saying this to shame you because some of you don't know God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawamjui Mungu.
They don't know God.
Hayo watayafanya, tena litoke huku na liende huku.
They'll do this, and then the sun rises from the east going to the west.
Wewe uko humu unafuata nani?
You are here. Who are you following?
Unaandamana na nani?
Who are you together with?
Mwenye maneno ya kuokoa.
Who's the word of salvation?
Haleluya.
Hallelujah.
Mariamu Magdalene akawa na pepo saba, akafuatana na Bwana Yesu, zikatoka zote, zikatoka zote, ndio wakaandamana naye kabisa
Mary Magdalene had 7 demons, but she followed Jesus. They were all cast out. They were all cast out. That's why they began walking with him
na kumkodishia meli aende kuhubiri kokote anakotaka.
and renting ships for him to go and preach everywhere he wanted.
Alipoona amepona pepo saba na wengine waliotoka pepo, wakaacha kuandamana na wamama wa fitina,
When she saw that she's healed of the 7 demons and some other women who are also demon possessed, they stopped following with people who have discord.
wakaandamana na Bwana Yesu pamoja na pesa zao.
They together followed Jesus together with their money,
Wanamuuliza, wataka kwenda kuhubiri wapi leo Bwana Yesu?
asking him, where do you want to go and preach today, Jesus Christ?
Wanaambia nataka kwenda Voi.
And they say, I want to go to Voi.
Haya, twende, tikiti ndio hiyo.
Okay, let us go. Here's the fare.
Wanakodisha Nissan, wanaenda naye.
They rent a Nissan and go together with him.
Wakaacha kufuatana na wamama waliojaa fitina.
So they stopped following with mothers who are filled with discord.
Amen.
Amen.
Wewe unafuatana na akina nani?
Then who are you following?
Unaandamana na akina nani?
Who are you together with?
Marafiki zako ni akina nani?
Who are your friends?
Umejaa maneno ya nani moyoni mwako?
In whose words are filled in your heart?
Je, ni ya Bwana Yesu au ni ya shetani yasiyo ya kuokoa?
Are they words of Jesus Christ? Or are they words of the devil?
Inategemea washinda na akina nani.
It depends on who people are staying with the whole day.
Hallelujah.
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 Uzima wako na wokovu wa mtu inategemea anaandamana na nani.
Your life and your salvation, it depends on who you are together with.
Washinda ukisikiliza ya nani?
You are staying the whole day listening to who?
Au mwalimu wako ni runinga?
Or who is your teacher?
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi huangalia TV.
I normally look at the television.
Hata naweza shinda hapo mpaka jioni.
I can even stay there the whole day.
Au nilale hata saa 6.
Maybe I sleep at 12 midnight.
Lakini naangalia maneno ya kuokoa.
But I'm looking at things of salvation.
Naweka sinema yangu ya Musa anavuka bahari ya Shamu.
I'm putting my video of Moses crossing the Red Sea.
Kama ni wahubiri, naangalia wahubiri wale wenye maneno ya kujifunza kwao.
And if a preacher, I'm looking at preachers who have words that I can learn from.
Na yale yasiyo ya kujifunza na yaacha kando.
And those things which don't bring me anything good, I just leave them away.
Amen.
Amen.
Alafu nayapima na maneno niliyofunzwa nayo hata yakaniponya.
And again I weigh them with the word that I was taught and that I got my healing.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wengine wameanza kusoma vitabu,
Some have begun reading books.
mwisho unajiona wamejaa roho za uaguzi.
Eventually you find that you are free the demons of divination because those are the books you are receiving.
Maana ndivyo wamevipokea. Hata wanafika mahali wanadharau imani walionayo.
In fact, they reach to a point of despising the faith you have.
Hata yuko humu anaona sisi hatuendi sawa.
You are here, but you see that you are not going correctly.
Yuko humu anaona sisi hatuhubiri sawa.
You are here, but you think you are not preaching correctly.
Maana mwalimu wake ni vitabu vilivyoandikwa na akili za watu.
Because your teacher are people who have written books of people.
Na ukiwafuata hao walioandika vitabu hivi, tamaa zimewashinda, wake zao wamewashinda.
And if you follow those people who have written those books, they are burning with lust. They are separated from their wives.
Amen.
Amen.
Lakini wameandika vitabu, maneno ambayo hao wenyewe hayafuati.
But they have written books. Things that they are not following.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio missionary tulikaa hapa, anatuzuia hata kwenda kwa sinema.
That's why missionary, we stayed with him here. He was stopping us even going to cinemas. We were surprised.
Tukashangaa sinema, maana alijua hawa watu wangu hawa hawajakuwa watu wazima hawa, wataenda jifunza yasiyo ya kuokoa.
Cinema. Because he knew these people, they have not become grown-ups. They are going to learn things that don't bring salvation.
Mpaka mwaka wa 86 alipojua kumekuja mhubiri Mombasa, T.L.
Until the 1986, when he knew that there's a preacher come to Mombasa, T.L.
Osborne, anajua huyo ni mwalimu ana maneno ya kuokoa,
Osborne, he knew that as a teacher was the word of salvation.
akatutia kwa lori.
Then he put us in a lorry.
Tukashangaa, anasema wandugu, ingieni kwa lori twendeni Mombasa Makupa huko tukasikilize yule mwalimu wangu.
We were surprised. He said, brothers, going to the lorry, and we go to Mombasa. Go and listen to my teacher.
Amen.
Amen.
Na sisi tukatia tiki kweli ni mwalimu wa mission, maana imani anayohubiri ni hiyo hiyo moja.
And we truly said this is correct, because the faith that he preaches is the same.
Amen.
Amen.
Mwisho akatupeleka kwa sinema hapo Makupa hapo, naye akasema mimi nilikuja kwenu nikawaletea basikili na masipika, lakini Mungu anisamehe, leo sifanyi hivyo tena.
And he eventually took us to a cinema at Makupa there. And he said, I came to you and I brought you bicycle and speakers, but may God forgive me. Today I'm not doing that again.
Mkitaka injili iende mbele, hubirieni hawa mama hawa.
If you want the gospel to move forward, preach to these mothers here.
Hawa mama wana nazi, wana korosho, watauza, injili itaenda mbele.
These mothers have coconuts and they have cashew nuts. They'll sell them and the gospel will move forward.
Mimi sina basikili tena.
But I have no bicycle anymore.
Na watu wamekuja, hata Biblia wamezikukuta vumbi, maana zilikuwa kwa uchaga.
And people had come, they had dusted their Bible because they were in the granary.
Wamekuja wangoje basikili na masipika.
They had come there to wait for bicycles and speakers.
Amen.
Amen.
Akasema Osborne, kutoka leo
He said, no, from today, no.
mimi ni basi
That's the end of it.
hapa hapa Kenya, hapa hapa injili itaenda mbele.
Right here in Kenya, the gospel will move forward.
Hubirini hawa mama hawa wauze sukuma na nazi na mananasi na korosho.
You preach to these mothers that they sell their cows and coconuts and pineapples and cashew nuts.
Tukasema ni kweli kabisa, maana missionary anatuhubiria hivyo hivyo.
We said this is very correct because missionary is preaching to us that way.
Hata hizi fani mwaziona hizi nyingi zimenunuliwa na wamama hizi, wanauza mkunde, wanasema missionary, tutakuletea banka hapa upigwe na baridi.
And even these funds you are seeing here, they were bought by mothers. They are selling their vegetables. They say, missionary, I'll bring you a bank here that you may make fresh air.
Ndio hili liko hapa na lingine liko pale na liko pale.
That's why you have this one here and another one here.
Si watu wakubwa wakubwa walileta.
There are not big people here brought these things.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na njia ndio hiyo ya baraka hiyo.
And that is the way of blessing.
Wewe ulifika mahali ukasita na hiyo njia kwa kusikiza maneno ya uzushi.
But you reach a point and hesitated from that way by listening to things of corrupted things.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu ni yule jana, leo na hata milele na milele na milele na milele, hata badilika.
And Jesus the same yesterday and today and forever. And forever and ever. And forever and ever. He'll never change.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Bado ni wa baraka, bado ni wa kuponya.
Hallelujah. He's still of blessings. He's still a healer.
Amen.
Amen.
Ukifuatana na neno kuungama dhambi na kuacha,
If you follow the word, confess your sins one to another.
hata usiogope kama una shida gani, utapona msiba wako.
Don't fear whatever problem you have. You will be healed out of the calamity.
Rudi tu kwa la Mungu hili, ufuatane nalo, uwe nyuma ya mtumishi wake Emmanuel K.
You just come back to the word of God and follow the word of God and be behind the servant of God, Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Utafika pale mwana alipo wa kuponya.
You will arrive where the child is the healer.
Maana neno la Mungu ndiyo nyota inatuongoza, na ndilo hilo walisikia tangu jana na kuendelea.
Because the word of God is the star guiding us. And it is the word that you are hearing from yesterday and today and forever.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe unafuatana nani?
Then who are you following?
Unaandamana nani?
Who are you together with?
Haleluya! Mimi tangu mwaka wa 76 mpaka leo
Hallelujah. From 1976 up to date,
naandamana na watu waliotoka pepo za tamaa mbaya.
I'm together with people who are demon-free and bad lust.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo ni miaka 44, tamaa za ulevi hakuna.
Today I'm 44 years old. The lust of drunkenness is not with me.
Na ilikuwa ikifika Christmas kama hivi, ulevi wangu ilikuwa ni Christmas.
And when Christmas came like this,
Christmas ndio siku ya kulewa.
that was the day I would drink.
Tunanunua mnazi ndio tunakunywa vijana siku ya Christmas peke yake.
We buy munazi, then we drink as the youth on Christmas Day.
Haleluya!
Hallelujah.
Tunasherehekea.
We are celebrating.
Tangu niokoke Christmas na kula ugali,
From the time I came to salvation, Christmas, I eat food.
maana hizo hamu ziliondoka.
Even that lust went away.
Haleluya! Maana nilifanana na watu waliotoka pepo
Hallelujah. Because when I follow people who are also free from demons, of demons of drunkenness.
za ulevi. Amen.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata wewe usitishike, maana Mungu alikuita, anakuwazia mema.
So even you, do not be scared, because God called you and he's thinking good of you.
Tumalize na Waibrania wetu yule
Let us finish up with the book of Hebrews 10,
10 29 30 38 39.
29 and 30.
38 and 39.
Anasema sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, lakini tumo miongoni mwa walio na imani ya kuokoa roho zetu.
He says, we are not among them who draw back into perdition, but we are among those who have faith that can save our souls.
Haleluya, haleluya, amen.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Mbona ni furaha kubwa namna hii?
This is great joy.
Wewe uko miongoni mwake na nani?
Then who are you amongst?
Haleluya, uko miongoni mwake na nani?
Hallelujah. Who are you amongst?
Tusomee.
You read for us.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Now the just shall live by faith, but if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him. But we are not of them who draw back unto perdition, but of them that believe to the saving of our soul.
Amen.
Amen.
Anasema sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, tuko miongoni
He says, we are not among them who draw back into perdition. We are among
wa walio na imani ya kuokoa roho zetu, wenye maneno ya kutupeleka kwa Yesu.
with those who have faith that can save our soul, who have words that can take us to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya wanasema Biblia imezeeka.
Now they're saying the Bible is old.
Haleluya.
Hallelujah.
Imezeeka, kuundwe kitabu kingine.
It is old that they should write another new book.
Kama wewe huamini la Mungu, liache hivyo, maana Mungu alisema nimeweka duniani baraka na laana, mauti na uzima, chagua.
If you don't believe in the word of God, just leave it that way. Because God said, we have been put in the world blessings and a curse, and death and life. Then you choose.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu alipewa uhuru wa kuchagua, lakini kwamba uligeuze sasa watu wote wafuate hilo, utalifuata mwenyewe.
Everyone was given the freedom to choose. But that you want to change the Bible, that everyone to follow that. Oh, you're going to follow it yourself.
Haleluya. Sisi tufuateni Biblia hii.
Hallelujah. We are not going to follow this Bible.
Hii ndio katiba ya Mungu hii ya kwenda mbinguni.
This is the constitution of God that takes us to heaven.
Haleluya. Na Mungu anasema atakayeondoa moja katika hapa aligeuze au aongeze, shauri yake.
Hallelujah. And God is saying, anybody who remove anyone among the things which are here, that he may change it or maybe increase anything that is upon him.
Tusomee Ufunuo 22 18 uteremka.
Let us read from the book of Revelation chapter 22, verse 18 going down.
Jamani, Afrika yetu msiandamane na hayo tusije tukaangamia.
My dear, in Africa, do not accompany those things that are going to perdition.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu anasema haya yaliyoandikwa katika kitabu hiki, haya ukiongeza moja, haya shauri yako, maana atakayeambatana na wewe ni Mungu.
Because God is saying, what is written in this book, if you increase anything, oh, that is upon you. Because the one who will track you is God.
Na ukiongeza lingine au uondoe lingine, maana wataka utengeze yako ya kukufuata wewe,
And if you add another thing, or maybe remove anything, if you want to make your own thing that may follow them, that is upon you.
utajua mwenyewe. Tusomee Ufunuo 22:18 kuteremka hapo.
You read for us. Revelation 22 from,
Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
Basi.
for I testify unto every man that heareth the word of the prophecy of this book, if any man shall add unto these things, God shall add unto him the plagues that are written in this book. And if any man shall take away from the word of the book of this prophecy, God shall take away his part out of the book of life and out of this holy city and from the things which are written in this book.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hilo ndio limemaliza la mwisho la Biblia hii.
And that is the ending of the Bible.
Kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu anamaliza hivyo kupitia na manabii wake.
From Genesis up to Revelation, God is ending that way through his prophet.
Maana hii Biblia hii iliandikwa na manabii na mitume wakitumiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu.
Because this Bible was written by the prophets and the apostles, being guided by the Holy Ghost of God.
Na amri 10 Mungu aliziandika mwenyewe
And the Ten Commandments were written by God himself, by his hot pen, by his pen of fire when Moses was in the bush.
kwa kalamu ya moto, Musa akiwa huko porini huko. Leo wewe uondoe moja hilo lililoandikwa na kalamu ya moto, wewe uligeuza hata lisiweko tena.
So if you want to remove anything from there that was written by the pen of fire, that you change it, that it should not be that way.
Anasemaje hapo Mungu?
What does he say there?
Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
For I testify unto every man that heareth the word of the prophecy of this book, if any man shall add unto these things, God shall add unto him the plagues that are written in this book. And if any man shall take away from the word of the book of this prophecy, God shall take away his part out of the book of life and out of the holy city and from the things which are written in this book.
Haya ni Mungu anayesema.
Now that is God saying.
Amen.
Amen.
Anasema ukiongeza moja
He says if you add anything
la kukufanya likupendelee wewe,
that maybe is favoring you, okay, and maybe remove anything that it should not be there.
haya, na uondoe moja hata lisiweko hapa, hata wana wa Mungu wasilione, ili likufuate wewe vile unavyotaka.
Even children of God should not see it. That the Bible should follow you the way you want.
Mungu anasema na wewe nawe huna hesabu katika ufalme.
God is saying you also, you have no account in the kingdom.
Kwa huo mti wa uzima huo huna fungu, huna fungu, huna fungu.
From that seat or tree of life, you have no portion, no portion, no portion.
Na sote tunang'ang'ania kwenda mbinguni.
And we are all struggling to go to heaven.
Haya uhesabiwe wewe huna fungu huko.
Now, if you are considered you have no portion, hallelujah.
Haleluya! Ndio ukiona ndugu anakufuata, maana yeye amechukuliwa mateka na maneno kama hayo.
That's why if you see a brother coming to you, because they have been taken captive by these things, you should be very cautious.
Muwe macho, muwe macho. Hizi ni siku za mwisho hizi.
These are the last days.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo tunaomba Mungu atuokoe na gharika ya corona.
Today we are praying to God to save us from this corona pandemic.
Haleluya! Na maneno kama haya yanaweza kufanya muone dunia inaangamia.
Hallelujah. And because of these things, which can make you see the world is going to perdition.
Amen.
Amen.
Tutaenda wapi?
Where are we going?
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Ugeuze la Mungu hili.
We want to change the word of God.
Alisema afuataye mume mwenzake.
He said, whosoever goes to a fellow man, and if you read the book of Chronicles, and you say that is legal, then God is saying that's upon you.
Ukisoma Walawi, wewe useme ni halali, Mungu anasema shauri yako. Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya! Na ni Mungu aliandika, na lililoandikwa hapa ni hakika.
Hallelujah. And it is God who wrote that. And what is written here is for certainty.
Hii haina referendum, hii Biblia hii ni takatifu, haipigiwi kura hii.
There is no referendum for this Bible. This one is very whole. We don't vote for this.
Amen.
Amen. It was written that is supposed to guide people to go to heaven.
Iliandikwa ya kuongoza watu waende mbinguni. Hapa duniani tunapita.
On earth here we are passing.
Haleluya!
Hallelujah.
Haipigiwi kura hii.
We don't vote for the Bible.
Ati leteni sahihi za watu milioni 1 tuipigie kura.
That you bring 1,000 or 1 million signatures that we vote.
Hii ilipigwa kura na Mungu mwenyewe na ikahakikishwa.
This one was voted by God himself, and it was confirmed.
Haleluya!
Hallelujah.
Na alipoona watu wameivunja, akatuma mwanawe Yesu ili aregeshe agano hilo,
And when he saw that people are breaking it, he sent his son Jesus Christ that he may return that,
aturegeshe kwa agano lake.
that he may bring us back into that agreement.
Na Yesu ni mwisho.
And Jesus is the ending.
Yesu ni mwisho.
Jesus is the ending.
Haleluya!
Hallelujah. He was born that he may save us out of sin.
Alizaliwa atuokoe na dhambi, na hata leo wokovu anao.
And even today salvation is there.
Maana ni yule jana, leo na milele.
Because it's the same yesterday, today, and forever.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya! Ni yule jana, leo na milele na milele, bado ni wa kuokoa.
Hallelujah. He's the same yesterday and today and forever and ever. He's still of salvation.
Hata mwezi uliopita nimeumwa huu mkono
Even last month, my wrist was aching.
mwezi mzima kwa jina la Yesu bila kidonge.
The whole month. In the name of Jesus, without any medication, today I have my life.
Leo ni mzima. Jana tulishinda pale tunagonga nyundo pale nyumbani pale.
I was hitting, using my hammer yesterday.
Juzi niligonga nyundo, kagonga nyundo misumari nilikuwa natengeza kitu nagonga.
I was using the hammer hitting. I was doing something. I was hitting.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata leo nagonga, napiga makofi.
And even today I can hit in the name of Jesus.
Na mwezi mzima nilikuwa siwezi.
And the whole month I was unable.
Amen.
Amen.
Yeye ni wa kuponya na bado ni wa kuponya kwa wanaowafuatana na neno lake.
He's still a healer and he's still healing. To those who go according to his word.
Wewe unafuatana na nani?
Then who are you following?
Je, moyoni mwako kuliingia kusita?
In your heart, did hesitation come into you?
Fuatana na mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
That follow the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya! Maana ya kuokoa yako ndani mwake.
Hallelujah. Because the words of salvation are in him.
Hata hayo ni kwa maombi yake ndio tuyasikia.
Even this word that through his prayer that you hear them.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, wewe umeingiwa na kusita?
Then are you hesitating?
Bado tuko pale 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 pale.
We are still at the same subject.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka tufikie kwa Mungu, hata tuone kupona kamili.
Until we reach there. Until we see complete healing.
Na hivi tunatayarika, na ukijaliwa kuamini na kuamini, itafikia ile siku ya una haja gani?
And now we are getting ready. And if you're able to believe and to believe, you will be able to reach that day. Then what need do you have?
Simama, tembea.
Stand up and walk.
Na una haja gani?
And what need do you have?
Pata kwa imani yako.
By your faith, receive.
Na wewe unasema nini?
And what are you saying?
Haya, ondoka, enda, umepata.
Okay, leave and go, you have got.
Amen.
Amen.
Tutakapofikia, tutakapofikia, tutakapofikia kuamini la Mungu kwa moyo wote, na tutakapofikia kupendana kusiko na shaka ndani.
The thing that will stop us, we shall reach when we reach to believe in the word of God with all our heart. When we reach loving each other without doubting.
Amen.
Amen.
Iko siku hiyo inafika.
There is that day will come.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Nawaomba tusimame, maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Let us all stand up. Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. And ever. And ever.
Na waomba tufunge macho.
Let us all close our eyes.
Haleluya. Ni yule jana, leo na hata milele.
Hallelujah. He's the same yesterday, today, and forever.
Baba wa mbinguni, Mungu wa mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako, ninaamini ya kwamba Baba hukutuma ujumbe huu bure. Umeona Baba, watu wako hawa walifika mahali wakasita, wakaacha msingi ule wa kwanza wa kuamini, walipokea maneno ya wasitao. Baba, asante, naamini wewe unaregesha mioyo ya watu wako kwako, maana yule kijakazi hakusita kuamini, haijalishi alikuwa hajapata, akafanya hivyo siku nyingi, kuamini siku nyingi, uzima ukaingia. Na ni wewe yule jana, leo na hata milele. Mjalie yule mama na yule mzee na yule ndugu, kila ya uzushi ambayo yalimfanya asite, kamuponye Baba elimu hiyo, maana shetani ni muongo. Baba, ponya watu wako kila kusita kuliko mioyoni mwao, maana ulichagua tangu hujatuumba Baba, ulitujua tena ukatuchagua tangu tuko tumboni kwamba utatuokoa na tuwe hapa. Lengo wewe ujidhihirishe katika maisha yetu, lakini umeona shetani, tulianza vizuri, dada yule alianza vizuri, mama yule alianza vizuri, hata akaona kupona, akaona baraka, akaona amani, lakini alifika mahali akapokea sio ya kuokoa, akaacha kuamini, kukaingia kusita ndani mwake. Shetani akampa kupokea ya kumfanya asite. Samehe kila mmoja, ukamregeshee upendo wa kwanza, imani ya kwanza, furaha ile ya kwanza, heshima ile ya kwanza, amani ile ya kwanza, upendo ule wa kwanza. Baba, ni asante kuponya kanisa lako kusita, maana kusita kunaleta kupotea. Asante kuponya kanisa lako. Hebu ndugu mpendwa, mpendwaye na Bwana Yesu, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
My beloved brother, who is most loved by Jesus Christ, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Usikate tamaa maana hujafikia uzima.
Do not faint because of no risk.
Usikate na tamaa maana kuna kitu kimechipuka maishani mwako kinachokutatiza.
Do not faint because something has sprung up in your life that's giving you trouble.
Rudi nyuma, angalia ulisita wapi, ulipoteza wapi upendo wa ndugu.
Reprove yourself and look, where did you hesitate? Where did you lose the first love?
Tengeneza hilo, tengeneza hilo, rudi kuamini la Mungu.
Amend that. Amend that. Go back and believe the word of God.
Mungu akujalie imani ya kukuokoa, kuamini la Mungu la kukuokoa, akujalie roho ifuatanayo na wenye imani ya kukuokoa, roho yaaminio, maana ishara inafuatana na wale waaminio.
May God enable you faith that can save you. Believing the word of God that can save you. That he may enable you the spirit that you may have faith that can save you. The spirit that have faith, because signs are following those who believe.
Akujalie roho yaaminio la Bwana Yesu
That he may enable you the spirit, that the spirit that believes in the word of Jesus, which follows the people of faith, that can save your soul.
ifuatanayo na wenye imani ya kuokoa roho yako, na Mungu atakuokoa hata lile gumu litapona, maana uliitwa kuwa mzima, kuwa na baraka, kuwa na amani, tena uwe nayo tele.
And God will save you. Even that difficult thing will be healed, because you are called to have your life, that you may have blessing, that you may have peace, and again you may have it in abundance.
Hebu tuombe hivyo, tumesimama.
Let us all pray that way.
Baba mfalme wa mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, Baba unaugua Baba tangu jana. Neno hili uliompa mtumishi wako Baba, umeona ndugu hawa Baba, ulianza kazi njema maishani mwao vizuri, walifika mahali wakasita. Dada yule alifika mahali akasita kupokea maneno yasiyo ya kuokoa. Baba, semee Baba watu wako, ukawaokoe Baba, ukawaponye kusita kuliko mioyoni mwao Baba, kusita kuliko moyoni mwao Baba.
Ukawaponye Baba wa mbinguni kusita kuliko mioyoni mwao. Mungu wa mama mwanzilishi, ponya watu wao kusita kuliko mioyoni mwao Baba, maana wewe uliwajua kabla hujawaumba, tena uliwachagua tangu kutoka tumboni, uwaweke wawe watakatifu kama wewe ulivyo Baba. Uliwajua kabla hujawaumba na kabla hawajatoka tumboni ukawatakasa. Lakini angalia, shetani aliwapeleka kwa njia chafu, wakafuatana na maneno yasiyo ya kuokoa. Na wewe ukamtuma Yesu mwanao aje duniani ili aokoe mwanadamu aliyepotea. Na ndivyo vilivyo Baba, na ndivyo vilivyo Baba. Yesu mwanao alikuja chini ya jua kuokoa mwanadamu na dhambi yake. Lakini umeona yule ndugu na yule dada, baada ya kuanza vyema, leo amerudi kufuatana na watu wasio na maneno ya kuokoa. Baba, samehe watu wako, uwajalie kila mmoja roho ifuatanayo na wenye imani ya kuokoa roho zake. Mjalie kila mmoja roho iaminio ya kumuokoa yatokayo kwako wewe Bwana Yesu. Maana kusita kumempata kwa sababu alifuatana na wenye maneno yasiyo ya kumuokoa. Ni asante Bwana Yesu nakushukuru. Ni asante Baba wa mbinguni tunakushukuru, Mungu wa mama mwanzilishi. Ninakutukuza Baba, mfalme wa mbingu na nchi. Samehe Bwana Yesu, samehe mchungaji mwema, samehe Bwana Yesu. Ni asante nakushukuru, ni asante Baba nakutukuza, ni asante Baba nakushukuru, ni asante Baba nakutukuza. Ee Mungu wa mama mwanzilishi, okoa watu wako Baba. Leo wengine wameingia hofu, hata hawajijui wako wapi Baba. Wamesukuma kazi yako kwa kupokea maneno ya uzushi yasiyo ya kuokoa, wamesita. Ponya watu wako kusita kuliko ingia ndani ya mioyo yao kwa kupokea yasiyo ya kuokoa. Uwaregeshe katika njia, uwaregeshe katika barabara, uwaregeshe katika njia ya kuwaokoa Baba. Asante, asante Bwana Yesu, asante mchungaji mwema, asante Baba, asante Mwokozi mwema, asante mchungaji mwema. Tunakushukuru Baba wa mbinguni. Ni asante mfalme wa mbingu na nchi. Tunakutukuza Baba, Mungu wa mama mwanzilishi. Ni asante mfalme wa mbingu na nchi. Asante kuponya kusita moyoni mwa watu wako Baba, kuwapa kuamini maneno ya kuwaokoa Baba, kuponya kanisa lako kusita, kuwaregeshea mioyo iaminio kila la kuwaokoa Baba. Ni asante Baba kutenda, asante kuponya kila mmoja kusita. Nakushukuru Baba wa mbinguni, asante, asante kutenda Baba. Tunakushukuru mchungaji, asante, asante Baba. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo tuko njiani kuelekea kwa mwana.
So, we are on the way going toward the child.
Hivyo tuko njiani kufuata nyota.
We are on the way following the star.
Nyota neno la Bwana Yesu
Star is the word of Jesus Christ
apewalo mtumishi wake.
that's given to the servant of God.
Tutafika na kwa imani tumefika kwa mwana.
We shall arrive, and by faith we have already arrived.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely,
Maana Mungu wa mwanzilishi yuko pamoja nasi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kiamzi.
because God of the founders together with us in his servant Emmanuel K. Mzungu.
Kwa hivyo naomba tufunge macho na Pastor Ismili atufungie ibada kwa maombi.
So let us all close our eyes. Pastor Smiley for a word of, close the service with a word of prayer.
Sita. Mwokozi mwema Bwana, tumeingiwa na kusita kwa sababu Bwana tumekata mtumishi wako Bwana, tumekata kuhusiana naye, kufuatana naye. Ndiyo maana Bwana kusita kumeingia kila mahala Bwana, Kusita, hatuna kufanya vile tulivyokuwa tukitenda, hatuna kusikiliza vile tulivyokuwa tukasikiliza, hatuna utumishi vile tulivyokuwa Bwana, kwa sababu kusita kumeingia. Na kushukuru Mungu mkuu, Roho wako Mtakatifu tangu jana analilia roho zetu ili kwamba Bwana tuandamane na mtumishi wako, ili Bwana yale yote aliyotuitia tukapata kuyafikia ye Mwokozi. Nashukuru Bwana kwa jioni ya pekee ambayo Bwana amemtia nguvu. Mnenaji amenena kwa bidii Bwana, akitutakia ili kwamba Bwana tuwe karibu na wewe ili tufikie yale uliyotutakia. Asante Bwana Yesu kwa jioni njema. Ninashukuru Mwokozi mwema, nikiamini Bwana utatujalia kutoka katika kusita ili kwamba Bwana tukupendeze wewe. Nashukuru mwana wa Mungu, asante Bwana kwa nyumba ya mwanzilishi. Bwana kaifinike na utukufu wako, kailinda Bwana na kuituliza, maana ni kwa ajili ya nyumba hiyo Bwana hata leo tumesikia neno kama hili. Asante Bwana kwa mtumishi wako, kazi njema aliyoanzisha Bwana kaikamilishe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kanisa lako Bwana kalifumwe kwa amani na ukawajalie masihi kila mmoja kutafakari na kuingia katika matendo. Mnenaji Bwana mzadishie hekima na maarifa na uwezo kama alivyompa Bwana jioni ya leo. Bwana kamlaze kwa amani pamoja na nyumba yake, na ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Mungu kwa
Amen. Amen.
Asante Bwana.
mwanzilishi. Amen.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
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 Katika maisha yangu yote nampa Bwana.